Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Inspector Konya. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko upande wa Bibi Umu katika sehemu ya 4, ambapo hapo alikuwa amempigia mshikaji wake kuitwa Harifu na kumwambia kwamba yeye yuko Tanzania bado Dar es Salaam. Jamaa akamwambia I'm sorry for the previous situation, akimaanisha kwamba samahani kilichotokea, unajua sikuwaza kabisa wakati natamka maneno makali siku ile. Nisamehe sana kwa kweli. Aliomba msamaha Harifu kwa kuwa alishamtamkia Umu kwamba amemwacha rasmi na si wapenzi tena. Mimi nilijua tu ni hasira na wivu. Haiwezekani tu from nowhere eti unaniacha. Mwe, labda sababu unajua kwamba nakupenda haki sana. Alizungumza Umu kwa anachangua maua kwenye shuka zito jeupe ambalo limetandikwa kwenye kitanda alicholalia Umu. Sasa nipo tu hapa, sijaenda kazini leo na kuona lini. Aliongea Harifu, lini tena? Nataka saizi, wewe panda Uber hapo ulipo, njoo hadi Deluxe Hotel iko Mbezi. Ukifika mapokezi utanipigia simu then nitakuelekeza chumba namba ngapi. Aliongea Umu na kumalizana na Harifu. Umu baada ya kumuita Harifu alipiga tena simu kwa baba yake. Ilipokelewa tu, alikuwa ameomba aletewe nguo kwani hata nguo za kuvaa hapo hotelini hakuwa nazo. Alikuwa anadeka sana kwa baba yake kwani yeye ni mtoto wa pekee wa mzee Ali Mustafa. Hivyo hata mzee akasirike vipi hawezi kukataa ombi la binti yake. Akaagiza vijana wapeleke nguo kile alichokuwa ameagizwa. Sasa kilicho kimeendelea baada ya hapo ndio hiki ambacho tutakuwa nacho katika sehemu ya 5. Na nikiwa nakukumbusha tu kwamba mtunzi wa simulizi yetu ni Xavier Ruoga, mwite mkandarasi. Director Oweni niite engineer. Niko hapa msikilizaji kwa ajili ya kukuletea kwa uzuri sana simulizi hii hapa tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Inspector Konya. Tuko sehemu ya 5. Unaambiwa baada ya muda nguo zikaletwa, aliagiza suti ya kike nyeusi na nguo nyepesi za kushindia tu. Na kwa vile kuvaa chochote akaamua kuvaa ile ambayo alikuwa ameletewa ya kushindia. Ilikuwa ni nyepesi sana. Ndani ya nguo hiyo hakutanguliza nguo nyingine yote ile. Alikuwa huru kumsubiri mpenzi wake ambaye alimkumbuka kama mama wanavyokumbuka watoto wao. Mtakachovungu ni sharti ya iname bwana, unaambiwa. Baada ya dakika 30 Harifu akatinga ndani ya chumba cha bibi Umu Mustafa. Harifu alikuwa ni kijana mbichi sana. Mfupi wa makamo, mnene kidogo na mweusi wa kawaida. Alikuwa ni mtu wa mazoezi sana. Kitu kikubwa ambacho mara nyingi hupendelea kuvaa basi ni mipira ya mikononi, yani gloves. Harifu ambaye amesimama kando ya mlango wa chumba cha Umu alikuwa ndo yule yule ambaye ameshiriki kumteka kutoka Morogoro na kumpeleka Tanga Inspector Konya, kisha kumrudisha Kibaha. Harifu wa Umu ndo adui wa kutupwa wa Konya. Aisee. Nilisema mimi. Nilisema kabisa nilipokuwa namaliza sehemu ya 4. Nina mashaka na huyo mtu. Basi bwana Harifu akawa ametimba hadi ndani kabisa ya chumba cha mchumba. Mlango ukafungwa na sasa wakiwa wawili tu wakitizamana. Leo uelekee huko kama kawaida yako? Akauliza Umu, uso ukiwa umechanua dimples nzuri za kupendeza. Alikuwa ni binti kisura. Umu jamani, achana na kuchoshwa kule na waasi tu. Hapana, sina kazi siku mbili hizi, nipo nipo tu. Alijibu akiwa anakaa kitandani. Harifu, kila siku ulikuwa unaniambia tu una kazi una kazi, tena nje ya nchi. Yaani huniamini hata nusu tu kuniambia kwamba unafanya kazi gani? Au kwa sababu tumefichana tokea mwanzo? Aliongea Umu akiwa na deka na kuegemea bega la Harifu. Yaani huyu mwanamke ameshamsahau fani dakika mbili tu yani. Umu, mara nyingi tumekuwa tukigombana hasa ukianza kuzungumzia swala hili. Kazi ni kazi tu, ni siri na uwaga mara kadhaa nazifanya nchini Msumbiji. Kipi uelewe hapo? Aliongea Harifu kwa akiwa anavua na mipira yake aliyokuwa ameivaa mikononi ili awe huru zaidi. Okay sawa, ila mimi leo nataka nikwambie jambo. Ila please naomba usinigeuke wala hata kuniogopa. Sikujitambulisha ipasavyo toka mwanzo kabisa mahusiano yetu. Hii ni kutokana na baadhi ya kumbukumbu ambazo sihitaji zije katika kichwa changu. Niliwahi kukuambia kuhusu mama yangu tu na baba nilikwambia kwamba amefariki dunia. Alianza kuongea kwa anavuta umakini wa Harifu, lakini Harifu hakuongea chochote kile, akaendelea tu kushughulika na kuvua vitu vingine alivyokuwa hapo mwilini mwake kama vile sana jaketi alilokuwa amevaa. Nisamehe sana kwa kuogopa Harifu. Niliogopa labda kwamba unaweza kuniona mimi ni wa thamani sana endapo kama ungemjua babangu. Na pia kwa kuwa babangu amenificha mimi bila watu wengi sana kujua, basi nikaona hakuna haja ya kumtambulisha kwako. Nikaficha. But anyway, aliongea Umu akiwa anatafuta nafasi ya kulitaja jina la babake ili lisiwe na ukali wa kutishia. Harifu alikuwa ni kama asikilizi vizuri hivi. Alikuwa ni mtu wa dharau nyingi sana na mipango mingi sana kichwani mwake. Hii ni kutokana na kazi za hatari sana ambazo Anaagizwa na bosi wake Mr. X. Alinyanyuka hapo kitandani na kuendelea kuzivua nguo zake taratibu. Babangu ni mzee Ali Mustafa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Walipata jina la kwanza la kawaida tu la babake lilimkuta Harifu akiwa ameganda pi kama ukuta wa ikulu. Ameshikilia suruali yake asijue aendelee kuivaa wala kuivua. Kichwa chake kikayumba ghafla, alipatwa na mshtuko na moyo. Alibaki kinywa wazi Harifu, asijue avue suruali au aipandishe kuivaa tena. Alipatwa na kichaa cha mawazo ghafla na ashindwe kutoa majibu sahihi, aanze kuwaza kipi. Ina maana mwanamke ambaye tulimpa kesi ya kutekwa ndio huyu Umu. Kumbe Umu ndio mtoto wa Ali Mustafa. Kwa nini sijui miaka yote kwamba na date na? Kwa hiyo kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Umu na Fani? Fani na Konya? Alijiuliza maswali mengi sana Harifu na mwisho kujipa jibu lilokuwa liko sahihi. Bila shaka napaswa kuwa mwangalifu sana. Pia nitamtumia huyu huyu kujua nini ambacho kinaendelea kwa mzee Ali Mustafa. Aha, Umu ndio jibu. Aliwaza sana Harifu na mwisho akajipa jibu mwenyewe. Alivua suruali yake na kuanza kuonesha uso wa tabasamu kwamba hajashtuka sana na utambulisho wa Umu. Oh, mtoto wa waziri, babako akinijua mimi ni atanitafutia majambazi waniue. Aliongea kwa utani Harifu huku akiwa tayari ameshavua suruali yake na kupanda kitandani alipo Umu. No, hapana, babangu ana lolote lile. Juzi tu hapa nimeshikiliwa na wahalifu huko. Huwezi amini Harifu. Baba alipata taarifa lakini hata kuja kuniokoa. Halafu nimerudi ndo anaanza kujitetea nganga. Yaani mshenzi kweli yule mzee. Alijitapa Umu akieleza kwa jinsi na babake walivyokuwa hawaelewani. Au usiwe na hofu na mimi. Mimi bwana, kama nilivyokueleza mwanzo, babangu na mamangu wote walishafariki mapema sana. Aliongea Harifu huku moyo wake ukiwa unamsuta kuwa anachoongea ni uongo mtupu. Wakati anaanza kusimulia matokeo ya uongo, kichwa cha Harifu kikawa kimeanza tu kukumbusha matukio kadhaa ambayo yalifanya hadi Harifu akahamia mazima katika ugaidi. Ukweli kuhusu maisha ya Harifu, msikilizaji, kwa hivi. Harifu Swea alizaliwa mwaka 1996 huko Njombe. Kutokana na familia yake kushindwa kimaisha na kukumbwa na umaskini wa kutupwa, wakashindwa kabisa kumsomesha mtoto wao ambaye ndio Harifu. Basi kuna mwaka ambao alikuja kiongozi mkubwa wa serikali kuwekeza katika mazao ya viazi, na alikuwa amekuja kwa dhumuni la kununua mashamba kama ekari 1000 za mashamba ya viazi. Katika pilikapilika za hapa na pale, huyo kiongozi alifanikiwa kukutanishwa na familia ya mzee Abdulrazak ambaye anamiliki shamba lake dogo la viazi. Yule kiongozi alikuwa ameomba kipande cha shamba cha mzee Abdulrazak ili ekari ambazo anazihitaji zitimie. Kwa kuwa shamba la mzee Abdulrazak lilikuwa ndio kitega uchumi chake cha mwisho, alikataa kata kata kuuza shamba hilo kwa huyo kiongozi. Walipelekeshana sana hadi kufikia mwaka mmoja ambapo yule kiongozi alipata eka 999 na nusu na kubaki nusu eka tu kutimia ekari 1000. Basi baada ya wanasheria na watu wengine wa upande wa serikali walikuwa wameingilia kati, ikiwa ni kumshawishi mzee huyo auze shamba lake kwa kiongozi huyo na yeye atumie pesa atakayoipata kuangalia shughuli nyingine za kufanya. Bado mzee huyo ambaye inaonekana alikuwa ameshika vizuri sheria za nchi alikataa kata kata kuuza shamba hilo, na akisisitiza kwamba yeye ni maskini lakini katu hawezi kufanya upuuzi wa kuuza shamba wakati yeye mwenyewe ndo ambaye anategemea hapo. Baada ya ubishani wa hoja kushindikana na ilikuwa ni lazima kwa kiongozi huyo kupata ekari 1000, basi aliamua kutengeneza njama za kumpoteza mzee huyo bila kuacha ushahidi. Moto mkubwa kuunguza kibanda chake akiwemo yeye na mke wake ndani, lakini mtoto wake ambaye ndiye Harifu alifanikiwa kuwa hai kutokana na kutokuwepo ndani pindi wazazi wake wakiwa wanaungua. Kiongozi huyo akawa amefika baada ya siku tatu za tukio lile la moto na kisha kutoa ahadi ya kumtunza mtoto huyo na kumsomesha hadi ukubwa wake, yani atakuwa katika mikono yake. Kweli alimchukua mtoto pamoja na lile eneo alilokuwa ametaka bila hata pingamizi ya yoyote ile. Alimpeleka mtoto huyo, yani Harifu, shule ya msingi na upili na kisha kuanza kumtumia katika mipango yake ya siri. Kiongozi huyo ambaye amemlea Harifu toka utoto na kuwaua wazazi wake ndo huyo huyo ambaye amejipachika jina la Mr. X. Na Harifu alikuwa anamdanganya Umu historia yake, huku kumbukumbu zake zikikumbuka siku ile ambayo wazazi wake wanalipuka na moto ndani ya kibanda chao ambacho walikuwa wanaishi, na alikuwa anamjua nani ambaye amefanya unyama huo, lakini kwa sasa hivi anamheshimu Mr. X kama babake mzazi. Hadi Mr. X anajulikana na Harifu tu na hakuna mtu mwingine ambaye anamfahamu Mr. X ni nani. Usikute hata Mr. X mwenyewe hajijui kama yeye ni Mr. X. Mbona kasheshe hapa?
Yaani ndo hivyo Umu. Alimaliza kusimulia uongo Harifu akidanganya kuwa wazazi wake waliuliwa wote kwa homa na yeye kujiendeleza tu mwenyewe na shughuli ndogo ndogo tu kisha kuchukuliwa na babake mdogo kuanzishiwa shughuli za kupeleka mizigo huko Msumbiji. Alidanganya Umu na kila mtu kwa kutengeneza historia feki kwa lengo la kuficha yale ambayo ni siri na mikakati ya yeye na babake mlezi wa muda mrefu. Harifu alisimulia huku machozi yakiwa yanamtoka. Oh, pole sana dia. Pole jamani. Pole. Alimbembeleza Umu na kumfuta machozi. Harifu hakujua kama ndani umo yupo na nyambisi mkubwa kabisa ambaye kwa sasa hivi ameamua kumfuatilia Umu ili tu kupata kumjua vizuri Fani ni nani. Hii ndio maana swala mimi kwa nini waga sipendelei sana kusema kuhusu wazazi wangu. Alimaliza Harifu moyoni mwake akijiongelea mwenyewe kwamba nini afanye juu ya Umu ambaye tayari ameshamjua ni mtoto wa waziri mkuu. Pole dia, sitakuuliza tena, jisikie huru eh. Akaendelea kumbembeleza Umu. Kusema na ukweli, Umu katu hakuwahi kabisa kuwa na mwanaume yeyote yule zaidi ya huyu Harifu tokea ameanza kujitambua. Hali hii ndio ambayo husababisha kumuona Harifu ni mtu wa muhimu sana kwake. Toka afanye naye mapenzi kwa mara ya kwanza na kufanikisha kutoa usichana wa Umu, Harifu alikuwa ni mwenyeji kabisa kwa Umu. Kila alichotaka alipewa, na ndio maana Umu ni vigumu sana kumsahau Harifu. Basi Harifu hakuchukua muda mrefu sehemu ile, ingawa mwanzo alijua kabisa anaenda kufanya mapenzi na Umu kutokana na kushindwa kuona naye kwa muda mrefu, lakini alishindwa kufanya hivyo kutokana na kupata mgogoro wa nafsi juu ya Umu mara baada ya kujua kuwa Umu ni mtoto wa kiongozi mkubwa wa serikali. Hamu yote iliishia hapo na alitafuta sababu kabambe ya kuondoka hotelini hapo na aliipata. Alimdanganya Umu kwamba amepata miadi na bosi wake usiku huo na alipaswa kuonana naye mapema sana muda huo. Harifu alifanikisha kumkimbia Umu pale hotelini huku akiziacha hamu zake za mapenzi zikikimbilia kusikojulikana. Alichukua pikipiki na kuomba imfikishe Ubungo, huko ndiko alikojichimbia na kuzifanya shughuli zake za siri. Kituo cha polisi Temeke. Inspector Konya tayari alikuwa ameshatolewa katika mahabusu na kuwekwa katika dawati la kuhojiwa. Mbele yake alisimama viongozi wake wa juu kabisa wakiwa wanamhoji maswali mengi sana ambayo sio yote Konya alikuwa na majibu yake. Mengine alikuwa anashangaa tu na mengine alikuwa anayapatia majibu. Tulikutuma huko Morogoro. Umeenda kuonekanika siku moja tu katika kituo chako cha kazi na kisha kupotea kusikojulikana. Ina maana gani, Inspector? Mmoja wa askari ambaye yeye alikuwa amevikwa vyeo vya nembo ya Bina Bwana aliongea akiwa mkavu haswa usoni. Hakika nilifika eneo la na kulipoti, nikafanya kazi kwa siku moja tu na kisha siku hiyo ndipo ilipotokea uvamizi pale stendi ya Msamvu. Kama taarifa ilivyo, kulitokea na bomu na kujeruhi watu kadhaa pale. Baada ya kufanya utaratibu, basi nikawa nimeamua kwenda nyumbani na polisi mmoja wa kike na mjeruhiwa mmoja kwa jina la Khadija kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini ghafla ikatokea tu sintofahamu baada ya kunipiga kichwani na kitu kizito, hatimaye nikapoteza kabisa uelekeo. Nikapoteza kumbukumbu mkuu. Alijitetea kadri alivyokuwa anaweza kwa kuepusha matukio. Alikuwa anapaswa asiseme kila kitu kilichomkuta, kwani kwa sasa hivi hakujua adui wake haswa ana sura gani. Ulimwamini shahidi? Na tena ni mwanamke? Aliulizwa Konya na kuitikia yes sir. Mwishowe kuinamisha kichwa chake chini kwa uzembe kama ule. Na baada ya kuzimia ndo ukajikuta upo Dar es Salaam. Tena huko nyumbani kwako ukiwa na mwili wa Inspector Wadri Junior pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye anatafutwa hadi na Umoja wa Mataifa kwa kumteka binti wa waziri mkuu. Alishtuka mapigo ya moyo Konya na kuamua kutoa maelezo ya uongo kwa lengo la kuwaweka yeye na mtoto wake salama. Mkuu, kwa nini nilizinduka nikajikuta niko Dar es Salaam tena karibu kabisa na uwanja wa ndege? Hata kabla sijamalizia kuhema vizuri, kuna kijana alifika pale nilipo na kuniomba nimhifadhi, kwani kuna vijana ambao wanamkimbiza kwa lengo la kumkamata. Ikumbukwe hapo sina hata taarifa kwamba kuna mtu ambaye anatafutwa. Nipo tu. Basi nikamhifadhi kwa kumuingiza kweli kwenye gari ambalo nilizinduka nipo humo. Then nikampeleka hadi nyumbani kwangu kwa lengo la kuchukua taarifa zake ili nijue namna jinsi ya kumsaidia. Nimefika nyumbani ndo nimekuta hali mbaya zaidi, eti rafiki yangu kipenzi Baridi JR amefariki kwa kupigwa risasi. Alihitimisha Konya na alipindisha taarifa haswa ajitoe katika kesi ambayo ilikuwa ni dhahiri na mwandama. Pole Inspector. Na umesema ulikuja na gari nyumbani kwako. Ulipaki wapi wakati walipokuwa wameingia polisi nyumbani kwako? Walikuta geti lilikuwa limefungwa na hakuna gari aina yoyote ile. Aliuliza swali jingine. Konya alikuwa ameanza kwa kubabaika mwanzoni, lakini baadaye aliongea uongo ambao kwa 90% unafanana na ukweli.
Gari niliacha nje na kuruka ukuta, kwani nilijaribu kufungua na haukufunguka wakati mara ya mwisho nilikuwa nimeufunga mwenyewe. Sasa kuhusu gari sijajua alichukua nani, na najua ni rangi nyeusi ipo kama aina ya Prado hivi, japo sina uhakika na kwa kuto kuichunguza. Itakuwa alikuwa amechukua gari yao maadui. Kwa maana kama tu alinizimisha nilikuwa niko Morogoro na kunileta Dar es Salaam kwa gari yao. Inakuwaje washindwe kuibeba gari yao kama nilikuwa nimeiacha nje bila hata usalama? Alijitetea vyema Konya. Asa inspector, tumekutoa kwa sababu moja tu, kumfuatilia mtu ambaye amehusika na mauaji ya Inspector Badri JR. Kwa upembuzi wa chini chini inasemekanika yule mtuhumiwa wa kesi nambari 721 Marhum Bashasha. Kabla hata hawajamaliza kutaja jina la mtu tayari Konya aliitikia. Alijua kabisa mtuhumiwa wa kesi namba hiyo ni yule yule aliyemsumbua kichwa hapo awali, ni mtu wa Mr. X. Alishawaza tu kwamba bado yuko hai, na kwa kuwa kuna siku alishawahi kukutana na ndugu wa Marhum Bashasha anaitwa Deusi Bashasha, na walipokutana tu Konya alijua fika kwa Marhum Bashasha yuko hai. Kwa maana kama asingelikuwa hai basi angeiona chuki ya Deusi wazi wazi. Huyo Marhum Bashasha. Sasa tunakukabidhi hii kesi uifuatilie. Kwa makini sana, usirudie makosa. Yule askari alimkabidhi Facebook aisee. Hapo sasa rasmi sasa Konya anakuwa ni askari namba 1 katika kufuatilia kesi ambayo ipo moyoni kwa muda mrefu sana. Alipata upenyo mzuri sana wa kufanya kazi hiyo kwa mapenzi ya dhati kabisa, kwa akisema moyoni kwamba mwanangu Mori ni babako na kuja kukomboa. Twende Ubungo msikilizaji. Wanasema kuna muda maumivu hugeuka na kuwa njia moja wapo kati ya kutafuta dawa ya kupona kwa haraka sana ukilinganisha na wakati ambao haukuwa na maumivu au yalikuwa ya kiwango cha chini sana. Harifu alionyesha kuumia sana kukumbuka kwa jinsi ambavyo wazazi wake waliuawa huko Njombe kwa ajali ya moto na msababishaji akiwa ni mtu ambaye hadi sasa hivi anamfanyia kazi na analala kwake kama baba mlezi. Akiwa chumbani, Harifu alijibwaga kitandani akiendelea kutafakari kipi hasa ambacho afanye ili iwe ni kisasi kwa mtu ambaye anamfahamu ndiye mhusika wa kifo vya wazazi wake. Kichwani mwake aliendelea tu kujutia kwa jinsi ambavyo anaendelea kutumika bila ridhaa yake na pasi na kupenda. Hakuwa cha kufanya kukwepa mkumbo huu, kwani huyo ndiye mtu ambaye alimlea na kumsomesha hadi kufikia hapo alipo. Ameshikilia kooni kabisa na anashindwa hata kupumua Harifu. Napaswa kuendelea kufanya kazi kwake, lakini kwa tahadhari kubwa sana. Aliongea akiwa yuko mwenyewe tu kitandani, huku mkono wake wa kulia ukiwa anapiga piga ukuta ambao ulikuwa umenawili kwa picha mbalimbali za ya hifadhi ya wanyama wa kila aina. Ameniwahi sehemu ndogo sana na ameniwahi katika mtego tayari. Sina uhuru wa kujitoa kabisa. Ana kila aina ya ushahidi wa mambo ambayo ninayafanya. Hapa nikifanya tu fyoko basi ananiteketeza. Akaendelea kuongea Harifu. Alivuta pumzi zake kwa kasi na kuinuka pale kitandani. Aliangalia kulia na kushoto na kuitoa simu yake mkononi. Juu ya kioo alikuta ujumbe umetumwa na bosi wake na alishamsave Mr. X. Baada ya kusoma ujumbe huo, Harifu aliamua kumpigia simu Mr. X ili apate maelezo yaliyojitosheleza zaidi. Binti wa waziri yupo hapa Dar es Salaam kwa sasa. Hebu fanya mpango wa kumshikilia kwa kumficha. I mean kumteka. Mr. X alisikika sauti yake ikiwa nzito vile vile. Bila shaka alikuwa anatumia vifaa maalum kwa ajili ya kuichuja sauti yake iwe tofauti na ya kwake. Alikuwa anafanya hivi kwa lengo la kuficha ushahidi. Baba, kwa nini sasa? Mbona hakuna uhusiano wote ule kati ya huyo binti na mtu ambaye tunamtafuta tunamfuatilia? Alijibu Harifu. Kuanzia muda huu Harifu alikuwa ameanza kuwa mjeuri kwa kumjibu anavyotaka Mr. X, kwa kuwa alishachoka kusikiliza tu maagizo ambayo muda mwingine hayana faida kwa upande wake. Ni agizo, bado mdogo Tiger. Nipo na maana yangu na nakuomba fanya nilichokuagiza. Aliongea Mr. X akimuita Harifu Tiger. Yaani alikuwa anamfananisha na chui wake. Sawa, but kwa nini sasa ulimwekea kwenye GPS? Na target yako haswa ni ipi? Kumpata Konya, kumuua au kupata mzigo wetu? Aliongea Harifu akihitaji maelezo zaidi. Tiger, Tanzania kubwa sana hii. Nataka kutoa fundisho kwa askari wote ambao wananifuatilia kichwa kichwa bila kujua mimi ni nani. Pia nataka kurudisha mzigo wangu uliopotea haraka sana. Sasa nisipomaliza Konya, unadhani kwamba nini ambacho tutakuwa tunafanya hapa? Konya ana mtoto ambaye ni Fani, right? Fani anaonyesha kabisa ana mapenzi na huyo binti wa waziri. Sasa kuwapata wote hao kwa pamoja ni lazima tuwachanganye kwa haraka, haswa wakisikia kwamba binti wa waziri mkuu ametekwa tena. Watasema ametekwa na nani haswa wakati waliyesema amemteka mwanzo wamemshikilia. Hapo ndipo napohitaji Tiger.
Nataka kuichanganya na serikali pia wasijue adui wao ni yupi haswa. So ina maana kwamba watamwachia huru Fani. Kipi kinafuata? Death. Tunaua wote. Na hiyo sio kazi yako. Kuna kijana wangu tayari ambaye nimeshamweka kwa ajili ya kuimaliza hiyo kazi. Okay, nitamteka. Lakini aliongea Harifu kisha akasita. Alikuwa anataka kuropoka kitu ambacho kipo moyoni, lakini aliacha tu kwa kuwa aliamini kujifanya hajui chochote kile kuhusu Umu itakuwa ndo njia nzuri ya kumchora Mr. X bila Mr. X mwenyewe kujua. Don't panic. Tumia njia yote ile kumpata huyo binti. Then nitakwambia kipi ambacho kinafuata, right? Okay. Okay Tiger. Waliongea na kisha kukata simu. Baada ya muda akatumiwa picha ya Umu. Mr. X alikuwa hajui kabisa kama mtu ambaye anamwagiza kwa sasa ndio mpenzi wa Umu, na alishajua Umu ni nani na ana umuhimu gani katika maisha yake. Yaani alimwagiza mtu akamteke mpenzi wake, mtu ambaye ana kisasi kizito moyoni mwake, hata aje mgeni kiasi gani hawezi kabisa kuingia na viatu katika moyo wake. Harifu aliziangalia sana zile picha huku kichwani mwake kukiwa kuna maamuzi ya aina tofauti kabisa. Hatawezaje kumkamata Umu ambaye ni binti wa waziri mkuu? Moyo wake uliumia sana kwa kuwa bado alikuwa anaendelea kutenda dhambi kwa kulazimishwa tu. Nitakuteka Umu, nisamehe sana, ila nitakuwa na maamuzi ya aina moja tu. Nikuteke ili nimpate Fani ambaye anaonesha kuwa na uhusiano na wewe kimapenzi, huu ukiwa ni mpango wa bosi wangu, au nikuteke ili nikuue kama kisasi cha kulipiza mauaji ya wazazi wangu. Aliongea Harifu. Alipomaliza aliushika moyo wake na kujibwaga tena kitandani akiandaa kichwani mipango ya jinsi gani ambavyo anaweza kumteka Umu na kufanya maamuzi ambayo hatayakusudia. Upande wa Konya, ilikuwa ni majira ya jioni kabisa ambapo Konya aliamua tena kutembelea sehemu ile ambayo huaga mara kadhaa walikuwa wanapata mvinyo na rafiki yake kipenzi ambaye kwa sasa hivi ameshatangulia mbele za haki. Siku nyingine bali ni Inspector Barry JR alifika klabuni hapo si kwa lengo la kunywa pombe hadi kulewa, bali alikuja tu kuagiza pombe kwamba amezikumbuka na hataweza tena kuzishika baada ya hapo, kwani kuna muda kipindi kizito sana kinafika cha kuwakabili ana kwa ana maadui wake. Alikaa kwa muda mrefu sana bila hata kufungua hata bia ambayo alikuwa ameagiza. Kila muda alikuwa anaangalia sana na kutikisa kichwa akiwa hakuwa pombe hizo haziwezi kabisa kunyweka tena kwa furaha, kwa kuwa mtu ambaye alikuwa akishirikiana naye kikamilifu hakuwepo tena. Alishika bia na kurusharusha mikononi mwake kisha akaifungua. Hakunywa, aliweka tena kwenye meza baada ya kuifungua, kisha alitoa kiko yake kwenye mfuko wa koti na kisha akaweka mdomoni. Oh, kiburudisho pekee ambacho kimebaki kwa sasa hivi baada ya kifo cha mke wangu. Pumzika kwa amani mama. Hakumalizia jina la mke wake kutokana na machungu ambayo alikuwa anayapitia. Moyo wa Konya kila muda ulikuwa unalipuka kwa moto kutokana na kujiona kwamba hajafanya chochote kile ambacho kitamsaidia kumweka huru binti yake ambaye ni miezi sasa toka ametekwa. Basi aliweka vile vile kiko yake bila hata kuivuta. Leo alikuwa anakunywa bia kwa mawazo sana, akishushia na hewa tupu ambayo ilikuwa inapatikana kutokana na kuivuta kiko ambayo haijawashwa kabisa. Aliganda katika kutafuta mbinu kabambe za kuwashikilia wapinzani wake mapema sana kabla jua halijahamia upande wa pili. Sasa wakati Konya yuko hapo, alikuwa anajihisi kabisa kuna upepo ambao sio wa kawaida. Aliamua kutumia mbinu zake za kikomando ili tu kujua nini ambacho amehisi kutoka sehemu hiyo. Pembeni kidogo kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa amemwekea mgongo Konya. Alikuwa amevalia koti kubwa na viatu vizito sana. Mezani kwake kulikuwa kuna bia kama 4 hivi na vyupa viwili vikiwa vimeanguka kwenye meza kuashiria kwamba vilikuwa vimeshatumika. Jamaa huyo hakuwa hapo kwa ajili ya kunywa wala hata kupoteza muda, bali alikuwa makini sana kumchunguza Konya. Alikuwa na shida mno na Inspector Konya, na shida yake haswa ilikuwa ni kulipiza kisasi juu ya yote ambayo alitendewa kipindi ameshikiliwa kule kituoni. Alipigwa sana na Inspector Konya pamoja na kunusulika na ajali ya bomu. Jamaa huyo alikuwa ni Maarum Bashasha. Na Maarum Bashasha alikuwa hapo kwa lengo la kumfuatilia Konya tu. Alirudia tena lile kosa lake ambalo alilifanya na kufanikisha kutiwa nguvuni na Fani. Leo alishajua kabisa hayupo Fani maeneo hayo. Hivyo ilikuwa ni wakati wake kumsubiria Konya alewe pombe ili amfanye kitu mbaya sana na kumbukumbu kwa taifa.
Kwenye machara alimcheza muda sana. Alikuwa makini toka apatwe na ile ajali ya kulala na mharifu Hadija na kisha kesho yake kuamka akiwa ametekwa. Kwenye kwa sasa alikuwa makini sana kila sehemu. Hapa alikuwa amehisi kabisa kijana ambaye amemgeuzia mgongo hana nia njema kwake. Aliendelea kumsomea ramani taratibu na mara kadhaa alimshuhudia akiwa anataka kugeuka na kisha kama kushtuka hivi. Mwana haramu. Aligundua Konya kwamba mtu huyo alikuwa anamfuatilia yeye, lakini hakujua huyo mtu ni nani. Alichoamua kifanya Konya ilikuwa ni kuanza kumimina pombe kama anakunywa mdomoni hivi, kumbe anaimwaga upande wa pili na kisha chupa kuitupa mezani. Na mlio wake alimhakikishia Marim Bashasha kwamba Konya ameshaanza kufakamia pombe. Bas, Konya alifanya mchezo huo yapata dakika 20 mbele tayari alishachafua meza kwa bia 4 na kisha kwa sauti ya kuigiza aliagiza nyingine mbili. Moja alikuwa anaendelea nayo na mchezo ule ule, akisha anamwaga katika maua yaliyopo jirani. Ya mwisho alikuwa anakunywa kabisa nusu, lakini alijifanya kwanza anatapika kwamba pombe zilikuwa zimemzidi. Alisimama kama anayumba yumba hivi na kuanza kutafuta choo kilipo. Alijua kabisa kama mtu huyu amefika hapo kwa lengo la kumletea shida, basi atasubiri hadi wakati ambapo Konya ataenda chooni tu, basi na huyo mtu atamfuata. Na kweli ilikuwa hivyo hivyo. Bwana Marum Bashasha alinyanyuka na yeye akamfuata nyuma nyuma Konya ili akamalizia huko chooni. Alimsogelea taratibu huku koti lake kubwa likiwa limemfunika na kofia hadi kichwani. Walifika sehemu ya vyoo vya kiume ambavyo vimegawanywa kwa wingi sana katika chumba kimoja. Konya alianza kujifanya kwamba anatapika tena wakati alikuwa anaitoa pombe ambayo alikuwa amehifadhi ndani ya mdomo wake kwa muda mrefu. Konya alijifanya kwamba ameishiwa nguvu na kuanguka chini kwa magoti huku mdomo huku anajitahidi kuweka matapishi ili atapike akiwa anapiga kelele tu yani. Marum Bashasha alitikisa kichwa kwa kuwa ndio ulikuwa ni muda wake wa kumaliza INSPECTOR Konya. Alitoa kisu chake chini ya soksi na kufunga mlango wa vyoo hivyo, ndani wakabaki watu mtu mbili tu, anasema mtu B. Nisaidie kunyanyuka kijana. Aliomba msaada wa kuinuliwa Konya. Alifanya kusudi tu ili apate nafasi ya kumweka karibu kijana huyo ambaye anamfuatilia kwa nyuma. Marum Bashasha alisogea alipo Konya huku akiwa anajileta mzima mzima kwamba anakuja kumaliza kazi kirahisi sana. Alijiandaa kumchoma kisu cha tumboni wakati akanamsaidia kunyanyuka mle ndani. Alipomsogelea tu Konya alirusha mikono yake kwa nyuma kama anachukua kitu kutoka chini mgongoni na kukileta kwa mbele. Alimshika Marum Bashasha kwa haraka sana na kumrusha kwa mbele. Kwa kuwa hili lilikuwa ni fumanizi la kushtukiza, lilimwacha Marum Bashasha kwenye mataa akiumia mbavu zote za upande wa kulia. Konya akaruka teke kirahisi sana na kumshindilia teke la mgongoni kumtuliza, kisha akainama na kumfunua kumwona sura kijana huyo. Maalumu, alifurahi Konya. Hakika tabasamu lake la awali lilikuwa limerudi kwa kasi sana. Konya hakuwahi kufurahi kwa namna hii hapa toka ampoteze mke wake kipenzi. Kupatikana kwa Marum Bashasha kulimfungulia Konya uhuru wa kuwajua maadui wake ni akina nani na jinsi gani ya kuwakabili. Konya hakutaka kufanya tena kosa tena hata moja. Alimtutusa Marum Bashasha hadi katika gari lake kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anamchukia, kupenda kabisa wakae siti moja naye. Alihisi kabisa anaweza kupandwa na mhemuko na kusababisha kifo chake mapema kabla hajapata lolote ile kuhusu Mr. X au alipo mtoto wake Maureen. Aliamua kumsweka ndani ya buti la gari nyuma huko na kuchapa mwendo. Safari ambayo haikuwa kuelekea makaburini wala nyumbani kwa Konya, ilikuwa ni moja kwa moja kituoni. Aliburuza gari Konya kwa spidi kali sana ili asije mtuhumiwa akayeyuka tena kama kule kwenye ajali ya bomu. Alifika kituoni majira ya saa 4 usiku, akamtoa mtuhumiwa wake mkuku mkuku hadi katika chumba kile kile cha mahojiano. Chumba ambacho Marum Bashasha anakikumbuka haswa kwa kichapo ambacho alikuwa amekipokea kwa Konya. Mkuku mkuku wa INSPECTOR Konya uliwaacha askari wote walioko pale vinywa wazi, kwani hawakutegemea kabisa kama kamanda wao Konya atawasili muda ule na mtuhumiwa. Tena mtuhumiwa ambaye amepewa kazi ya kumsaka hata siku moja haijaisha vizuri kashamweka ndani. Leo sitaongea sana kama siku ile. Nadhani unaikumbuka vizuri sana. Kifo chako kipo mikononi mwangu Marum Bashasha, okay? Aliongea Konya na kumalizia na swali ambalo alikupata jibu. Kirafiki tu nipe location ya wapi mwanangu yupo. Then niambie, nipe sababu moja tu strong ya kwa nini umemua Badili JR. Then who is Mr. X?
Tell me and you will be safe. Akimaanisha kwamba niambie na utakuwa salama. Aliongea Konya kwa hasira huku akiwa anachanganya na Kiingereza kidogo baada ya kumketisha Marum Bashasha ili kuleta msisitizo kwamba hana utani hata kidogo. Sijui. Alijibu kidogo tu bwana Bashasha kwa jeuri la ujambarika. Uso wa Konya ukabadilika ghafla na kusimama kabisa bila hata kutarajia. Hujui? Alisema Konya akiwa anazipiga hatua kumfuata Marum Bashasha sehemu ambayo alikuwa amekaa. Kweli bosi, sijui kwa nini yote haya yametokea. Utaniumiza bure tu. Alijitetea Marum kwa kuwa alijua kabisa varangati la Konya. Anything, hujui lolote, si ndio? Konya alikuwa ni kama kichaa, alitamani afahamu hata moja tu. Alijua Marum Bashasha anafahamu mengi sana na si rahisi kuyasema kuhofia hata usalama wake pia. Asa Konya alikuwa ameshamfikia Bashasha, alikuwa anamgusa gusa kuashiria muda wote ule konde zito litamshukia. Kiukweli kabisa sijui lolote lile. Kazi ambayo napewa mimi ni kutekeleza jukumu ambalo lipo mbele yangu tu basi, na hata sijawahi kukutana na huyo mtu anaitwa Mr. X. Aliongea Bashasha huku akiwa na pingu zake mkononi. Mtoto wangu yuko wapi? Akauliza tena Konya, na safari akiwa na sauti kali mno kushinda ile aliyokuwa amekuja nayo mwanzo. Nasema sijui mkuu, mbona hutaki kunielewa? Alijibu Bashasha, jibu ambalo halikumfurahisha sana Konya. Alimuwasha vibao viwili kwanza na kumkumbusha kwamba anaongea na nani. Bado hakuwa na roho ngumu ya kuvunja siri Bashasha. Nahitaji kuongea lugha nyingi na wewe. Kuna mtu wako ambaye anakusubiri kwa gerezani. Bila shaka mtaongea zaidi ya mimi ninavyokuwa naongea hapa. Aliongea Konya, uso ukiwa umekunjamana sana kwa chuki dhidi ya watu hawa ambao wamechukua muda mwingi sana kumwendesha. Baada ya hapo Konya alikuwa amejitoa katika chumba hicho na kisha akawa amesimama kama gogo hivi nje ya mlango. Alikuwa anatunga sheria atambana vipi maalum ili awe msaada mkubwa kwake kumpata Mr. X na mtoto wake bila kumwaga jasho. Alisimama hapo na kama ametoa kiko yake na kuiwasha, alivuta hapo kwa dakika kadhaa moja hivi, kisha akaamuru askari ambao kumhamisha Bashasha na kumpeleka mahabusu kwa ajili ya kusubiri tukio linalofuata. Konya hakuenda nyumbani kwake hata kidogo, aliamua kukesha hapo kituoni kwa kulinda kituo kwa umakini mkubwa sana, kwa analisi muda wote maalum anatoroka. Akaamua kuchukua yeye jukumu la kukesha kulinda mali yake. Who is Mr. X? Alipata muda wa kujiuliza maswali mengi sana alipokuwa ofisini kwake, maswali ambayo yaliukimbiza usingizi wake wa Konya na kumfanya awe macho kama sungusungu anaokuwa ameahidiwa kulipwa baada ya lindo. Na kwa nini bwana amejua kwamba niko pale ba? Akaendelea kujiuliza tu akiwa mwenyewe. Mdomoni mwake kulikuwa kuna kiko ambayo haikuwaka kabisa, alikuwa anaichezea tu. Mtego. Alijipa jibu mwenyewe tu kwa kugundua kwamba kuna kama Marum Bashasha alikuwa amegundua kwamba yuko pale, basi bila shaka watakuwa wameshahaki simu yake au la. Haraka alijiongeza kwa kukamata mkonge wa simu ya mezani na kupiga simu kwenda sehemu nyingine ambapo alihisi msaada huo unaweza kupatikana. Konya hapa, nataka nikuone muda huu. Aliongea Konya kumwomba mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye kwa anahitaji kumuona muda ule ule. Mtu yule alimjibu kwamba ni usiku sana na hayupo karibu na nyumbani kwake, ila alitoa ahadi kwamba siku ya pili yake asubuhi sana atakuwepo karibu na Konya. Asubuhi na mapema haswa, Konya alipata habari nyingine mbili, moja ya furaha na nyingine ilikuwa ni ya huzuni sana. Ya furaha ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesababisha yeye kukamatwa na kutekwa na majambazi, amefungwa kifungo cha miaka 20 jela. Alikuwa ni yule mwanamke Khadija. Hapo ni baada ya kukubali kwa shtaka kwamba yeye ndiye chanzo cha mlipuko wa bomu huko Mbagala. Alifanya kama alivyokuwa ametumwa na bwana Samdafol. Habari ya pili ni kuhusu kesi ya Fani ambaye naye alikuwa amepandishwa kizimbani, na licha ya kesi yake kuyumbayumba kidogo bila kuwa na ushahidi maalum, waliamua kumweka gerezani kwa miezi 6 tu. San, wiki moja tunatosha huko. Nitakutoa kwa kuvunja sheria. Aliongea Konya baada ya kupokea taarifa za mtoto wake kufungwa kwa miaka 6. Upande wa Umu. Umu alionekanika katika sura yake halisi kabisa, alikuwa huru sasa kutokana na babake kufanya kazi kubwa sana ya kufuta taarifa mitandaoni kuhusu binti yake kutekwa na Fani. Alitumia watu wa mtandao wa Mzee Ali Mustafa kutengeneza tukio jingine ambalo watu watakuwa makini sana kulifuatilia na kusahau tukio la mwanae. Umu akaonekanika nje ya nyumba ile ile ambayo mwanzo aliambiwa na babake wakutane, nyumba ambayo ilikuwa iko huko Mbezi, na alirudi hapo kwa dhumuni moja tu, kuja kufanya mahojiano na mtoto yule ambaye bila shaka alimwambia kwamba wataondoka wote siku ambayo Umu alifika nyumbani hapo.
Umu sasa alikuwa anahangaika kupiga honi ya geti ili apate nafasi ya kupita na kuingia ndani. Ujio huu wa Umu haukuwa na taarifa yoyote ile kwa baba yake. Aliamua kufanya vile kile ambacho anapenda tu Umu bila kumshirikisha baba yake. Baada ya muda mlango ukafunguka na akawa ametokea mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa amevalia remba kubwa sana kichwani pamoja na mwili wake wote kuvesha matenge kama wale wa mama ambao huaga wanawahi misa ya kwanza siku ya Jumapili. Shikamoo, alisalimia huku tena kwa kupiga goti kidogo kuonesha heshima ya kutokataliwa. Yule mama alichungulia nje kabisa kuangalia kama kuna mtu mwingine anazubazuba maeneo yale. Aliangalia kushoto na kulia kisha akarudisha kichwa ndani. Alimshika mkono Umu bila hata kuitikia salamu yake na kumvuta ndani ya geti. Umesahau nini tena hapa? Aliuliza yule mama akionyesha anamjua vizuri sana Umu. Umu katu hakumjua wala hata kumkumbuka huyo mama katika kichwa chake. Ila alihisi labda mamake wa muda ambaye alikuwa anajaribu kuishi na baba yake katika kipindi hiki kifupi. Nimekuja kumuulizia baba, alijibu Umu akionyesha kutetemeka kidogo kwa kuwa hakutegemea kumkuta mama huyo. Baba yako? Alionyesha kushangaa yule mama. Alimshika tena mkono Umu kisha akampeleka hadi ndani kabisa ya nyumba. Msichana, nilikuona hapa siku moja tena ulikuwa unaongea na bwana mmoja hivi mkubwa kidogo, ana mvi, ndo baba yako? Aliuliza yule mwanamke akiwa hana uhakika kama ndo huyo au la. Ndo baba yangu, alijibu Umu akiwa anaelewi mama huyo alikuwa anauliza maswali gani na alikuwa wapi siku hiyo ambaye anasema kwamba aliwaona akiwa anaongea na baba yake. Lakini yule si ni waziri jamani? Alisema yule mama alikuwa ni kama vile mpungufu wa akili kichwani hivi, kwani aliuliza maswali ambayo hata Umu alikuwa ameanza kucheka kabla hajajibu. Ndio, kwani waziri hapaswi kuwa na mtoto? Alijibu Umu akiendelea kumwangalia mama huyo kwa anamshangaa. Inashangaza, kwa hiyo ndo huyo baba yako? Akauliza tena yule mama. Ni baba yangu anaitwa Mzee Ali Mustafa. Kwani si mnajuana au hakukutambulisha mwanzo? Akaendelea kujibu Umu na mwisho akauliza swali. Sio kwamba simjui kama yeye ni waziri, ila najiuliza maswali mengi sana kichwani likiwemo la alikuja kufanya nini kwenye nyumba hii. Alijiuliza yeye mwenyewe swali huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kuashiria kutafakari. Umu alichoshwa sana, alikaa kimya kumsikiliza. Yaani nyumba kila muda wanakuja watu tofauti tofauti, tena wengine na silaha kabisa, na hata aliyekuwa ameniajiri hapa mimi sio huyo mzee, ni mtu mwingine kabisa. Aliongea yule mama. Hapa Umu akapata kianzio cha kujua kwa nini huyo mama yuko hapo. Uliajiliwa kwa madhumuni gani? Aliuliza Umu. Mimi nililetwa hapa kwa ajili ya hapana, sisemi. Alianza kusema lakini baadaye akaacha na kujiziba mdomo kabisa. Wamekukataza eh? Akauliza Umu mikono yake ikiitoa mikono ya yule mama ambayo yote ilikuwa ameziba nayo mdomo. Aliitikia kwa kichwa tu kwamba kweli alikuwa ameambiwa asiseme. Kuna mwanamke kati yao? Yaani katika hao watu ambao wanakuja kila muda humu ndani kuna mwanamke? Umu aliuliza akimjengea uwezo mama huyo wa kuropoka angalau kitu kimoja tu, lakini hakutoa sauti. Badala yake aliitikia tena kwa kuzungusha kichwa kuashiria kukataa. Sasa hapa tupo mimi na wewe, wote wanawake. Ina maana kwamba linalokushinda wewe, mimi nipo hapa kulitatua. Niambie umepewa kazi gani ili nipate mwanga kidogo wa kusaidia kitu kimoja. Aliongea Umu na sasa alikuwa ameweza kuitoa mikono ya mama mdomoni. Mtoto, alijibu na kuanza kuhangaika kuangalia kwenye korido ambayo ilikuwa ndefu humo ndani. Yule mtoto ambaye nilimshika siku ile. Aliongea mwenyewe Umu na kumuona yule mama akiwa anaitikia tena kwa kichwa. Ni mtoto wa nani? Sijui, ila yule mzee ambaye alikuja ile siku ambayo ndio unasema baba yako anamuita baba. Anamuita baba, na mama anamuita nani? Anasema hana mama. Hajawahi kuniambia mama yake. Kwa hiyo kazi yako haswa ilikuwa ni ipi kwa huyo mtoto? Mimi nilikuwa tu nahakikisha kwamba anapata huduma zote humu ndani. Kula, kunywa, kuvaa na kila anachokuwa anakihitaji basi anapata. Kama akiumwa napiga simu kwa mtu nisiyemjua namuelekeza na mwisho anakuja daktari. Natoka nimefika nyumba hii hapa. Hakuna anayeruhusiwa kutoka nje, si mimi wala huyo mtoto. Kila kitu tunapata humu ndani. Yuko wapi huyo mtoto? Amelala. Sasa wamekukataza kutoka nje na mbona ulikuja kufungua geti nilipokuwa nimebisha mimi? Uwaga wakija wanabisha geti. Na kabla sijafungua naenda kuanza kuchungulia kwenye kamera nani huyo ambaye anakuwa anabisha geti. Wote wanakuja hapa wanakuja na kadi maalum ya utambulisho. Ila wewe nilikupisha uingie kwa kuwa tu nilikuwa nataka kujua yule mzee ambaye Sando namuita baba nani yako. Kwa sababu pia nilikuona naye ukiwa unaongea kama mnajuana hivi. Alitoa maelezo mwanamama huyo. Alipata picha sasa kuwa kuna mambo meusi ambayo baba yake ameshiriki, lakini kwa siri sana. Na kila sehemu ameweka watu tofauti tofauti.
Alinyanyuka Umu na kuanza kuzunguka huku na huku asijue nini cha kufanya. Basi utoke, watakuja kukukuta Umu, hawatajua wewe ni nani. Aliongea tena yule mama akitoa tahadhari kwa Umu. Umu alikuwa kama asikii hivi. Alikuwa analandalanda huku na huku asijue nini cha kufanya. Lakini mimi ndo siku yangu ya mwisho leo. Kazi yangu nimeambiwa kwamba imeshaisha na wameniahidi kwamba watanipeleka Marekani. Aliongea yule mama akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Ina maana utakuondoa na mtoto? Akauliza Umu, na sasa alikuwa amekaa chini karibu na yule mama. Ha, mtoto wanakuja kumchukua. Wamesema kwamba tu wanakuja kumchukua mtoto, mimi ndo atanipeleka huko Marekani. Hata sijui. Aliongea tena yule mama. Ni dhahiri kabisa yule mama walikuwa wamemchanganya kiakili. Alikuwa ni kama anaanza kuchanganyikiwa hivi. Sikia, hapa ya kupasa kutoroka. Hakuna cha Marekani hapa. Watakuwa kwa sababu na siri zao. Wakupeleke Marekani ya wapi? We, mimi sitoki na wasubiri wanipeleke Marekani. Alijibu yule mama. Ni dhahiri kabisa kwamba walikuwa wanatumia dawa kumchanganya. Alikuwa amechanganyikiwa kwa kiasi. Umu akaendelea kumshawishi yule mama kwamba ni muda wake sasa wa kukimbia eneo hilo, kwani watu hao ikiwezekanika wana mpango mbaya juu yake, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa yule mama, kwani aligoma kata kata kuondoka sehemu hiyo, huku akilia kabisa machozi anataka kupelekwa Marekani. Maskini mama watu. Mtanange na mbishano wa maneno ulifika pabaya sana. Ghafla yule mama alianza kulia hovyo na kuanza kumfukuza Umu kwa kumsukumia nje kwa mikono yake. Toka, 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 toka. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya mwisho ya yule mama akimfukuza Umu eneo hilo. Bila shaka ilikuwa ni muda wake wa kupandwa na kichaa. Watu wabaya ambao alikuwa anawaita waajiri wake walikuwa wanamchoma sindano za sumu za kumfanya mama huyo awe kichaa mdogo mdogo na mwishowe kupoteza akili zake na kufa kabisa. Walifanya yote ili kuficha siri zao zisitoke nje ya wigo. Sasa mama huyo alikuwa ameanza kurusha vitenge alivyokuwa amevaa huku na huko, huku akiendelea kumpiga Umu kwa ngumi zake nyepesi na kumtamkia maneno ya kumfukuza ndani mle. Toka, toka, toka. Bado neno hilo lilikuwa limemjaa kinywani mwa mama huyo. Umu aliamua kuchukua wazo jingine ambalo lilikuwa ni baya sana kwa mama huyo, lakini lilikuwa ni zuri kwa upande wake. Alichukua fagio ambayo ilikuwa ipo karibu na yeye na kumpiga nayo mwanamama huyo eneo la upande wa nyuma ya shingo pamoja na ubongo wa nyuma. Yule mama sasa alianguka chini kama gogo. Alikwenda mzima mzima bila kujizuia hadi chini kabisa, na kwa bahati aliangukia kwenye zulia nzito iliyopo pale sebuleni. Ikawa ni nafasi ya Umu sasa kumtafuta mtoto ambaye mwanzo alimpa ahadi ya kuja kumchukua, na alijua kabisa kama wanakuja kumchukua mtoto huyo humo ndani, basi ni dhahiri kwamba watamuua au watamuhamisha mazingira magumu zaidi ya hapo aliyopo. Sasa aliamua mwenyewe kupambana na uchafu wa baba yake. Alitaka kumsaidia mtoto mapema bila hata ya kujua wapi anaenda kumweka mtoto huyo. Naam, hatua moja huzaa hatua nyingine ya pili na ya tatu. Umu alifuata korido ambayo yule mama kila muda alikuwa anaiangalia, na hata siku ile ambayo alifika katika nyumba hiyo mtoto Sandra alitokea katika korido hiyo hiyo. Haraka sana kama kimbia upande huo na kufanikiwa kumsulua vyumba kama vitatu hivi. Alianza kufungua chumba kimoja kimoja. Chumba cha kwanza hakikuwa na kitu zaidi ya kitu kimoja na kompyuta, kabati moja na dirisha kubwa la hewa. Chumba cha pili kilikuwa kina kitanda tu kizuri kilichokuwa kimezungukwa na fanicha mbalimbali za kifahari, lakini hakikuwa na mtoto. Alipokuwa amefungua tu chumba cha tatu, wakagongana na yule mtoto mlangoni. Sandra, aliita kwa uchungu Umu, huku akiwa ameshuka chini na kumkumbatia mtoto. Mtoto huyo hakuongea kitu zaidi ya kupokea tu kumbatio la Umu. Nilikwambia na kufuata kuja kuchukua, nimekuja sasa, tunaondoka hapa, alimwambia yule mtoto, lakini alitikisa kichwa kukataa. Hutaki? Aliuliza Umu. Baba, alimtaja baba yake. Umu alijua kabisa mtoto huyo ameshamchanganya tayari. Walishamrithisha kila kitu cha kwao na kumfanya wa kwao. Ndio hapo tunaenda kwa baba. Alimdanganya yule mtoto na sasa alitabasamu. Ilionyesha huyo mtoto ana mapenzi mazito na babake Umu ambaye ndio waziri mkuu. Alinyanyua mtoto yule na moja kwa moja kufika hadi pale sebuleni ambapo alikuwa ana shughuli na yule mama. Sasa alimkuta yule mama ameshakaa na kusimama mlangoni akiwazuia kwamba hakuna mtu kutoka. Mama huyo alikuwa ameshashika simu tayari mkononi mwake kuashiria tayari alikuwa ameshatoa taarifa kwa watu wake kwamba amevamiwa na mtu asiyemtambua. Mchezo ukaungua pale pale. Wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Haijalishi ni maumivu kiasi gani unapitia katika kuinama kwako, lakini kwa ajili tu ya kupata kile ambacho moyo wako unakihitaji, basi lazima uumie kiuno. Hivi ndivyo ilivyotokea kwa Umu ambaye kwa sasa alibeba roho ya paka katika mwili wake.
Alitumia nguvu nyingi sana kumpush yule mama atoke pale mlangoni. Alifanikiwa na kumfanya yule mama kuanguka tena kwa mara ya pili. Safari bahati haikuwa upande wake, kwani yule mama alijigonga chini ya sakafu na kupoteza tena pumzi. Damu zilianza kumtoka taratibu akiwa yuko chini sakafuni baada ya kuanguka vibaya sana. Umu alizifumua mbio akiwa na mtoto wake kifuani. Alitokea tu nje ya geti kubwa na kuona dhahiri kabisa hali ni shwari kwa upande wa nje. Alipandisha kidogo upande wa juu na kuifikia barabara ambayo inapitisha magari makubwa na madogo. Kwa haraka aliyokuwa nayo ilimpasa kuchukua pikipiki ambayo ingemfikisha kirahisi sehemu ambayo ni salama. Kwa haraka kichwa chake kilimwambia kwamba mtu sahihi ambaye ni muhimu sana kwa wakati huo ni mpenzi wake Harifu, na bila kujua kwamba Harifu ni mtu mbaya kwake na tayari alishapewa tenda ya kumteka. Alimpigia simu kwa kumwomba msaada wa kumpokea na kuhifadhiwa kwa haraka sana. Ng'ombe akajisweka mwenyewe zizini. Harifu alikubali kumpokea Umu na kumhifadhi kama alivyokuwa ameomba. Pia ikawa ni rahisi kwake kumshikilia Umu kama agizo la Mr. X alivyokuwa limesema. Isitoshe, Halifu ana kisasi moyoni ambacho alitamani akimalizie kwa mmoja kati ya Mr. X au Umu Mustafa. Sijui mnaelewa hapo. Mr. X au Umu Mustafa kivipi yani? Sema sawa. Iko hivi. Upande wa Konya. Asubuhi ile ile Konya alikuwa amepata kuonana na mtu ambaye alikuwa amempigia simu usiku uliopita. Hii ilikuwa ni baada ya kupokea kwa taarifa za kifungo cha Fani. Hadija pamoja na kuhakikisha Marum Bashasha anapitiwa na mkono wa sheria, aliamua kumwacha huru Marum Bashasha akakabiliane na shtaka lake la kukamatwa na madawa ya kulevya, silaha, gari lisilo na usajili, pamoja na kueleza kwa nini alitokea gerezani kabla ya uchunguzi kukamilika. Konya aliingia katika chumba cha mtu mmoja ambacho kilikuwa ni kichafu kupita maelezo. Kulikuwa na vifaa vingi sana vinavyotumia umeme vyenye waya kila kona. Kulikuwa kuna video nyingi sana zilizoonyesha kufungwa kwa kamera za CCTV kuangaza usalama wa nyumba nzima. Konya aliingia kwa jamaa huyo na kuweka simu zake zote mezani. Bwana, kama tulivyoongea hapo jana, naomba nichekie hizi simu hapa na hizi kuna wadukuzi ambao wamefanya yao hapa. Konya alikuwa ameongea anazungumza na jamaa ambaye sura yake ilikuwa imejificha kwenye kofia na kuonekana kidevu tu. Japo alikuwa peke yake ndani humo, lakini alikuwa ameishi kwa kujificha sana. Jamaa huyo alitambulika kwa jina la Marco Polo, baharia wa kitaa, mtu ambaye kazi yake kubwa ni kushughulika na mambo ya teknolojia. Ni mtu mchokozi sana wa mitandao, yani yeye kila teknolojia anaweza kuifungua na kuicheza anavyotaka. Marco Polo huyu bwana hakuwa mwongeaji sana, yeye alikuwa ni mtu wa vitendo tu. Alichukua simu zile na kuzichunguza kwa umakini sana, kisha akazingiza katika mitambo yake na kumsubirisha Konya kwamba atampa majibu baada ya dakika 10 tu. Dakika 10 mbele kweli alikuja na jibu, hakuna kilichotendeka kwenye simu zake. Basi Konya alitoka hapo kwa shingo upande na huku asijue kipi ambacho haswa kinachosababisha yeye kufuatiliwa kwa siri. Akarudi hadi gerezani ambapo Fani anatumikia kifungo chake huko na kumpa taarifa ambazo amekusanya kutoka nje ya magereza. Kwenye nafani sasa lao lilikuwa moja. Nimefanikiwa kumtia nguvuni Marum Bashasha, ila amegoma kabisa kuhusika na kila kitu. Nimeshindwa hata nimuulie wapi. Sheria bado inanibana. Sasa yupo katika mpango wa kupatiwa hukumu kwa kuwa kesi yake ipo wazi sana. Dogo, ninachohitaji kwa sasa hivi ni wewe sasa kufanya kazi yako hiyo, kisha nafanya mpango wa kukutoa humu ndani. Nimekuacha makusudi ili umalizane na Marum Bashasha, kwa maana akibaki huko kwa mwezi tu anaweza tolewa tena. Kwenye alitoa maagizo kwa Fani kama alivyokuwa anahitaji, akaendelea. Alafu dogo, mazingira niliyomshika nayo ni yale yale tu kama kipindi kile. Sasa nikahisi labda wananiona kila hatua ninayokuwa napiga, na hii inaweza kuwa ni hatari kidogo katika harakati zetu. Nimeenda kucheki simu zote, hakuna kitu. Akaendelea kujieleza Konya kwa anamwangalia Fani ambaye alikuwa makini kupokea taarifa na kutafakari. Umeenda kwa jamaa unayemwamini? Akauliza Fani akiwa anasubiri jibu. 100%. Alijibu Konya kwamba kwa 100% na ukimya ukatanda. Na uliniambia ulitekwa? Yeah. Umefanya body check up? Ina maana gani hiyo? Nenda kwa yule unayemwamini, mwambie akupige body check up then nije nihitimishe. Fani alikuwa ni mwelewa zaidi ya mafunzo ya jeshi ambayo ameyapokea huko nchini Uganda. Alihisi watu hao kama wanatumia vifaa vya kimtandao kumfuatilia Konya, basi bila shaka wamevifunga katika mwili wake. Konya ilimchukua tena safari hadi kwa jamaa yule kwa jina la Marco Polo. Alimfanyia mtazamo wa mwili mzima na kugundua kuwa kweli alikuwa amewekewa kifaa kidogo sana kama punje ya mchele. Tena walimchimbia sehemu ambayo alitega mkono siku ile anapigwa teke kwenye kiti na Harifu. Maadui wabaya sana isee, Hasa wakiamua kukufuatilia kwa njama ya aina yote ile, wanaweza hata kuwekea redio kooni ili kukuchanganya tu kila zinapokuwa zinapigwa nyimbo za Bongo Flava ucheze hadi kufa. Upande wa Harifu na Umu, mambo yanaonekana kuwa yamevurugika mno. Upande wa Harifu, alikuwa amesimama wima kama sanamu la askari ambaye amepata kazi mpya kulinda mchana mzima. Alikuwa ana furaha hasira bila hata neno moja kumtoka. Mikononi mwake alikuwa ameshika bonge la gongo. Alikuwa analipiga piga tu mkono wa kulia na mbele yake alikuwa ameshikilia mtu, mwanadada, mpenzi wake. Umu Mustafa, mtoto wa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Ali Mustafa. Alifariganda tu bila hata kuendelea kufanya maamuzi ambayo yanamjia kwa kasi na kichwani mwake. Hakuona huruma ambayo anaonyesha Umu dhidi yake. Tayari alikuwa ameshamfunga na kamba mikono upande wa nyuma na kumziba mdomo na gundi ya makaratasi. Umu aliketishwa kwenye sakafu chafu kupindukia huku chumba kikiwa kina mwanga hafifu. Harifu hakuwa na la kufanya hadi wakati huo, tayari alikuwa ameshamshikilia mtu ambaye alipewa agizo amshikilie, lakini na yeye baada ya kujua kumbe Umu ndiye binti wa waziri mkuu, basi alihakikisha huo ndo wakati wake yeye kulipa kisasi. Umu, nashindwa kuamua kuwa nisikilize moyo wangu au akili yangu. Aliongea kwa sauti kubwa Harifu akiwa yuko pembeni kidogo mwa Umu, akishikilia vyema gongo lake na machozi yakanamteleka. Umu, nimekuwa na jeraha ambalo halijafutika hadi sasa hivi toka utotoni mwangu. Hakika binadamu wabaya. Umu, wewe sio wa kunilaumu mimi eti kwamba kisa nimekuteka, la. Wa kuwalaumu wapo, wapo Umu. Wapo, wewe hujui tu. Umu, sina jinsi mimi. Nini ningefanya juu yako? Nikuue? Nikuvunje vunje? Au nini? Tasielewa. Hasira zilimkaba Harifu sasa alikuwa anaongea huku akiwa na yumba yumba. Kama ningelikuwa na kisasi juu yako basi ningekuwa muda mrefu sana, kwani sikuwahi kabisa kukupenda katika maisha yangu, ila kwa kuwa tu ulionyesha kunijali basi nikaona bora wewe tusogeze tu siku. Nashukuru Mungu bado ameendelea kutuweka pamoja hadi leo hii ili nishuhudie ukweli ambao ili ushuhudie ukweli ambao unanisokota mimi hapa Harifu kwa kipindi kirefu sana. Aliongea huku pole pole akiwa anamsogelea Umu pale chini alipokaa. Baba yako Umu, babako ndio chanzo cha haya yote Umu. Babako ni msaliti, babako ni muuaji, babako ndio kila sababu ya chuki hii dhidi yako. Haya, ameniagiza nije kukukamata wewe. Kwa nini? Kwa nini baba mkamate mtoto wake bila sababu za msingi? Au ni kutaka kujitengenezea tu mazingira asihisiwe kuwa ndiye? Baba yako ametufunga vinywa watu wengi sana wote hapa ulimwenguni. Kisa tu hatuna nguvu juu yake. Anatumia watu ambao wanakubali kufa na kuteseka kwa sababu yake. Umu, baba yako ndo kumchukia wala sio mimi. Nitafanyaje sasa na wakati ameshikilia moyo wangu na kuniendesha kila siku? Ndio maana hapa bado sijatoa taarifa kwake kama nimekukamata au la, kwa sababu nina mawili tu mikononi mwangu. Nikuue kama kulipiza kisasi cha wazazi wangu, au nikuteke tu kwa madhumuni ya baba yako na mpango wake mchafu wa kuendesha nchi. Harifu aliongea hadi mwisho. Alikuwa ni kama mwanaume ambaye ameyabeba machungu kifuani mwake bila kupata mtu wa kumwelezea. Leo aliamua kufunga mbele ya mtoto wa waziri mkuu kwamba hakuwa na mapenzi naye, pia babake ndio chanzo cha haya yote hadi kumfanya yeye afadhaike moyo na kuwa mtu mbaya kiasi hiki. Harifu alitoa siri hadharani kwamba mzee Ali Mustafa ambaye ndio waziri mkuu wa Tanzania ndio haswa huyo huyo wanayemwita Mr. X. Bwana. Umu alikuwa anahangaika na kushangaa akiwa bado amefungwa ile gundi ya makaratasi mdomoni. Alifungwa gundi hiyo baada ya kuwa msumbufu wa kutokuamini kwa nini Harifu anamteka. Alikuwa anahangaika tu kuongea ndani ya gundi hiyo hapo, lakini hakuna neno lilikuwa linatoka zaidi ya miguguno tu. Moyoni mwake alikuwa anakataa kabisa kwa babake ni kweli anafanya mengi maovu, ila sio mbaya kama Harifu anavyosema. Harifu alitoka mle ndani ya chumba hicho kwa hasira sana na kuelekea alikopaki gari yake. Alikaa huko kwa sekunde 60 na kisha akarudi tena pale alipo. Msafari Harifu alikuwa amechukua mchukue mtoto Sandra ambaye Umu alimkomboa kutoka kule kwenye nyumba ya babake. Harifu alisogea na mtoto hadi alipo pale Umu. Alimtazalisha awe mtulivu tu na kisha kumfungua ile gundi ya karatasi iliyokuwa mdomoni. Harifu, please usimzuru na huyo mtoto. Kumbe wewe ni shetani. Umu alianza kuporomosha lawama kwa Harifu, lakini Harifu safari ilibadilika kidogo. Hakuwa yule mwenye hasira, alikuwa ni Harifu mtulivu na mnyenyekevu. Mwache huyo mtoto nakwambia. Aliongea sauti ya Umu huku machozi yakiwa yanamtoka bila kujali.
Harifu alimwachia Sandra na Sandra alimkimbilia moja kwa moja kwa Umu na kwa kumwogopa Harifu. Bado Umu alikuwa amefungwa kamba mikono na miguuni. Alichokuwa huru kufanya kwa sasa ni kuongea tu. Umu, unamjua huyo mtoto? Harifu alisogea hadi pale alipo Umu na yeye mtoto kisha akauliza swali. Hakujibiwa zaidi ya kuambulia matusi yasiyokuwa na kikomo kutoka kwa Umu, akitazalisha akae mbali nao. Maureen, Harifu aliita jina ambalo lilimshtua hadi yule mtoto. Ghafla yule mtoto ambaye alikuwa anajulikana kipindi chote kwamba ni Sandra alitokea kwa Umu na kumkumbatia Harifu ambaye mwanzo alikuwa anamuogopa. Tukio lilimwacha kinywa wazi Umu. Hakutegemea kusikia jina Maureen pale na pia hakutegemea kama jina hilo lingembadilisha yule mtoto kutoka Sandra hadi Maureen. Maureen? Alishangaa Umu kakana kumbuka kwamba mtoto huyo ndio yule yule ambaye anatafutwa na mzee mkubwa Inspector Konya pamoja na Fani. Hao, alishangaa Umu na kwa muda huo tu alikuwa ameshasahau kama alikuwa ametekwa. Kisha akataka kujua kwa nini Sandra amekuwa Maureen. Amefikaje kwa nyumba babake Mbezi? Kwa nini amshikilie na hadi akampachika jina la uongo? Babake ni nani haswa? Je, ni Mr. X kama alivyokuwa ameambiwa na Harifu au ni waziri mkuu kama alivyokuwa anajulikana na Watanzania wote? Msikilizaji, hebu tupunguze mambo. Tutakavyokuwa tumeanzia katika sehemu ya 6, tutaanzia Keko gerezani. Sawa, tutaanzia Keko gerezani ambako huko ndiko mtaalamu wetu Fani, lakini ndiko ambako Bashasha Maarum anataka kupelekwa huko. Na mzee amesema amemwacha huko gerezani ili tu Maarum Bashasha akifika huko basi amalizane na Fani, alafu mzee atafanya mchakato wa kumchomoa huko ndani kinyume na sheria mtoto wake wa kuitwa Fani, ili kazi ije kufanyika ya kumsaka Mr. X. Mpaka sasa tumeshamjua Mr. X kwamba ni waziri mkuu, ila bibie wa kuitwa Umu yeye bado haamini kama huyo babake ndo waziri mkuu alafu ndo Mr. X. Kivipi tena Mr. X anakuwa waziri mkuu? Basi usikose msikilizaji, kwenye sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya S-Mix. Hapa inapatikana WhatsApp 0677062012 unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye. Nikukaribisha sana msikilizaji katika sehemu hii ya 6 ya simulizi Inspector Konya. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo niliwaambia kwamba tutakuwa tumeanzia upande wa Keko gerezani aliko mtaalamu Fani. Lakini kabla hapo turudi ambapo tulikuwa tuko na Harifu Maureen ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Sandra, mtoto mdogo, lakini pia tukawa tuko na Umu. Maureen alifurahia jina hilo ambalo lilikuwa limemshtua hadi yule mtoto. Ghafla yule mtoto ambaye alikuwa anajulikana kipindi chote kuwa ni Sandra alitokea kwa Umu na kumkumbatia Harifu ambaye mwanzo alikuwa anamuogopa. Tukio hili lilimwacha kinywa wazi Umu. Hakutegemea kabisa kusikia jina la Maureen pale. Na pia hakutegemea kama jina hilo lingembadilisha yule mtoto kutoka Sandra hadi Maureen. Maureen? Alishangaa Umu kwa kukumbuka kwamba mtoto huyo ndio yule yule ambaye alikuwa anatafutwa na mzee mzima Inspector Konya pamoja na Fani. Hao kivipi? Alishangaa Umu, na kwa muda huo tu alikuwa ameshasahau hata kama alikuwa ametekwa. Kichwa chake kataka kujua kwa nini Sandra amekuwa ni Maureen, amefikaje kwenye nyumba babake huko Mbezi? Kwa nini amshikilie na hadi kumpachika jina la uongo? Babake ni nani haswa? Je, ni Mr. X kama alivyoambiwa na Harifu au ni waziri mkuu kama ijulikanavyo na Watanzania wote? Basi hapo tuliishia, twende gerezani Keko. Lakini kabla hujafika gerezani Keko, nikukumbushe mtunzi ni Xavier Luoga, huyu mwite mkandarasi. Engineer Director Owen kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea jambo hili katika uzuri sana. Tumaendelea kuenjoy na kufurahia sana simulizi yetu tamu kweli kweli ya Inspector Konya, tukiwa tuko msimu wa kwanza tu wa simulizi yetu na ikiwa ni sehemu ya 6. Acha turuhusu burudani iendelee. Kijana mwenye umri takribani miaka 32 alikuwa amepata kibali cha kuishi ndani ya gereza kwa muda usiopungua miaka 18. Kesi yake ilikuwa inafananishwa na suala la kuhujumu uchumi pamoja na ugaidi. Namba yake ya kufungwa ilikuwa ni nambari 721 kwa jina Maarum Bashasha. Kabla hajafunguliwa pingu na kupelekwa kujumuika na wenzake, yule askari ambaye alikuwa anamsindikiza alikuwa na machache ya kumwambia Maarum Bashasha kama kazi yake mpya akiwa yuko ndani ya gereza. Kama ulivyopata taarifa ya mwisho, upo humu kwa ajili ya kazi moja tu, kuhakikisha Fara anapotea. Tumekupangia chumba karibu naye na utafanya kazi hiyo ndani ya siku 2 tu. Vifaa vitapitia chooni muda wa saa 1 kamili. Baada ya nusu saa nitakuja kuviondoa. Askari aliongea kwa akiwa anafungua pingu za Maarum Bashasha. Kumbe wakati Konya alikuwa anafanya kusudi la kumpeleka Maarum Bashasha gerezani, ili akakutane na Fani na wamalizane huko huko baada na yeye kushikwa na sheria za kufungwa. Konya alikuwa ameshindwa kabisa kupata kile alichokuwa anakihitaji kwa Maarum Bashasha na aliamua sasa kumpeleka huko gerezani ili akapambane na Fani. Lakini wakati wao wakiwa na panga yao, kumbe na maadui nao walikuwa na panga yao. Waliamua kumwacha Maarum Bashasha aende gerezani ili akamalizane na Fani, mtu ambaye alimzibua kuliko kawaida hadi kumsababishia majeraha, lakini hakufa licha ya kuonekanika pia amelipuka na bomu. Fani alipewa kazi na Konya ya kumua Maarum Bashasha, na Maarum Bashasha alipewa kazi na Mr. X ya kumua Fani, kwani anaonesha kuwa msumbufu kwenye mipango yake. Maarum Bashasha alikuwa ameingizwa moja kwa moja kwenye gereza na kukuta vijana wengi sana wakiwa wamevalia mavazi yake, wakiwa wanashangaa kwa jinsi mwili wake jinsi ulivyo. Maarum Bashasha bila kupoteza macho alikuwa na mwili haswa mazoezi. Alikuwa ni mtu ambaye alionyesha kupitia shuruba nyingi sana za kimaisha kiasi cha kumfanya kuchafuka kwa makovu ya hapa na pale. Hakutaka kuchelewesha muda. Maarum Bashasha siku hiyo hiyo alimtafuta Fani na kukaa naye kitako kama wanaume ili wajue wanakutana sehemu gani ili wauane vizuri. Bila shaka unanikumbuka vizuri sana Fani. Maarum Bashasha alikuwa ameanza kuongea na Fani huku macho yake yakiwa makini kutizama mbwa wa askari ambaye alikuwa ameshikiliwa kwa mnyororo. Maarum Bashasha ndio mtu aliyekufa kwenye mikono yangu. Wahuni wakabomoa kwa bomu na kumuua kwa mara ya pili. Mara akawa mzima baada ya siku kadhaa. Fani alimdadavua Maarum Bashasha huku akiwa hana hata pressure kabisa yani. Ulikosea sana kwa kuamini kwamba nilikuwa nimekufa ile siku. Alizidi kuongea Maarum. Kati yao hakuna ambaye alikuwa ameonyesha shaka kwa kuwa walikuwa tayari kwa lolote lile, hata kwa kuoteana tu yani. Na hisi hilo ndio kosa ambalo limekufanya unirudie humu ndani kwa ajili ya kuja kulipa kisasi, ndio hivyo? Unajua umepewa siku mbili tu za kuuawa rafiki yangu. Oh, mbona amekupa siku nyingi kiasi hicho? Hakuamini au? Alitia shaka Fani, usoni alionyesha tabasamu kutokana na ukomavu wa Maarum Bashasha. Na hisi wameamua kunileta kwenye mtego wao. Haoni hasara mimi kufa au kuua. Unataka kuwageuka? Siwezi. Basi fanya kama alivyokuagiza. Wewe fanya kwa ustadi, maliza kabla ya muda. Lini tunakutana tumalize hasira zetu? Kesho. Kesho naomba tukutane ili nisife nikiwa na mawazo mazito kiasi hiki. Na wewe pia unaweza kuniua bro? Hapana. Nawaza mapenzi. Sasa nikikuwa unayemwazia huyo atawazwa na nani? It's fate, ni hatima tu. Nikikutana naye mbinguni huko fresh. Okay, vizuri sana. Anaitwa nani huyo? Hahusiki kwenye mpango. Ni hamna dogo aise. Ugomvi wa wanaume mkaamua kuteka hadi watoto. Kuua na wanawake da, se, ni watu. Ndio kazi tunayotumwa hiyo bro. Sisi tunatekeleza tu. Ndio maana nikapokea hata kazi ya kukua. Sawa maalum, nitakupa nafasi hapo kesho. Hakikisha umekuja umeshiba, lakini umefanya na mazoezi kabisa. Anipo vizuri tayari, usiwe na shaka. Na ukinishinda, Maarum basi alipunguza sauti na kukaribia sikio la Fani. Ukinishinda basi nakupa siri nani ni Mr. X. Na utampata huyo mdogo wako, mtoto wa inspector. Aliongea hivyo kwa kumpandisha kichaa Fani, kisha akanyanyuka na kuondoka pale. Maongezi yalikuwa ni kama watu wawili marafiki wa muda mrefu sana, lakini yalikuwa yamejaa chuki na visasi na tambo za ujasiri. Wote walitambiana kwamba wataoneshana kazi siku ya pili yake. Huku Maarum akitoa ahadi ya kuwa akishindwa katika hilo pambano basi atakuwa tayari kumwaga siri zote za nani Mr. X na mtoto wa INSPECTOR Konya alipo. Hii ilijenga hamu kwa Fani kujiweka kikakamavu na kuhakikisha kwamba anawaotea adui zake kabla hajaotewa. Sasa ilimpasa amalize kazi ambayo alikuwa ameachiwa na INSPECTOR Konya, baba yake mzazi. Konya alihitaji Maarum auawe ili kutengeneza umakini kwa maadui, kwa kuwa akiendelea kumbembeleza Maarum basi atakuwa anapoteza muda na watakuwa wanamzungusha sana. Hivyo alimpa mamlaka Fani ya kuua Bashasha na kisha atamtoa ndani ya gereza bila kufikisha wiki. Kwa sasa hivi hawakutaka kumwacha adui akihema. Walichokifanya ni kuwapunguza pole pole ili wasilete shida hapo baadaye. Wataalamu wa mambo wanasema ukimchokoza adui anapagawa kwa kujileta karibu zaidi. Sawa? Haya. Ilikuwa hivi. Upande wa Umu na Harifu. Bado Harifu aliendelea kumweka chini ya ulinzi mtoto wa waziri mkuu ambaye pia alikuwa ni mpenzi wake. Taharuki ya Umu ilizidi mipaka mara baada ya kuambiwa kuwa mtoto aliyepo kando yake ni Maureen, mtoto wa Konya ambaye ndiye mdogo wa Fani. Why? Lakini why Harifu?
Umu alikuwa amepiga magoti, mikono bado ilikuwa imefungwa kwa nyuma pamoja na miguu yake ikiwa bado imefungwa. Unauliza kwa nini? Yaani unaniuliza mimi kwa nini? Kwa nini usimuulize mshenzi babako uhai alikuwa amehusika na wazazi wangu? Ungekuwa na busara sana kama hilo swali ungeweza kumuuliza wewe babako. Hujui tu jinsi gani ambavyo ninavyo kuchukia toka nijue kwamba ni mtoto wa Mr. X. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Aliongea akiwa anahema tu kwa nguvu, hasira zilimjia hadi akawa anataka kumwagika. Alichomoa bastola yake kiunoni na kumnyoshea Umu. Sidhani kama naweza tena pata nafasi ya kuendelea kuzungumza na wewe. Moyo wangu ulikuwa unanisuta kila siku. Ni lini nitalipa kisasi? Naona muda umewadia sasa. Liwalo na liwe. Nami nitapambana na Mr. X kwa kufanya jambo kama hili na kuua Umu. Halifu aliendelea tu bila hata kujali maombi ya Umu ambaye alikuwa analia. Halifu alinyosha mkono bado akuelekezea bastola yake upande wa Umu. Alikunja sura ili asipate aibu ya wasiwasi pindi atakapomuua mtu ambaye alikuwa katika mapenzi naye. Lakini kichwani likaja wazo jingine jipya kabisa, wazo ambalo alihisi litazaa matunda kuliko hili la kumuua mtoto wa bosi wake. Nimeshatoboa siri kuhusu Mr. X, ila siasa inaweza kumsafisha na kumwona ni mtu asiyekuwa na makosa, na hasira akawa juu yangu. Sina ushahidi kuhusu yeye. Sasa namuua Umu wa nini? Kwa nini namuua wakati hata mwenyewe amekosa thamani kwa babake na hata mtoto wake kutekwa? Ina maana kwamba nikimuua Umu sitaweza kumwangusha vizuri Mr. X kutokana na hana mapenzi kwa binti yake na yupo tayari kupoteza kila kitu katika maisha yake, hata kiwe kizuri, ila tu jina lake liwe zuri. Ah, yes. Kipo cha kufanya. Aliongea mwenyewe Harifu na kufanya uamuzi mwingine kabisa. Alishusha bastola yake na kuirudisha kiunoni. Akamega hatua hadi pale alipokuwepo Umu ambaye hadi muda huo alikuwa analia tu hovyo, akijiuliza kwa nini alipenda kupitiliza mtu jambazi ambaye kwa sasa hivi hata anamsingizia babake ya kwamba ni gaidi nambari 1 Tanzania. Umu aligoma kabisa kukubali kwamba babake ndo Mr. X. Wacha tupigane kwa hisia Mr. X. Aliongea Harifu akiwa bado yupo kando ya Umu. Alisogea tena zaidi alipo mtoto ambaye alikuwa amepachikwa jina la Sandra, lakini alikuwa ni Maureen. Alifanyanyua mtoto huyo hadi juu, akamrusha kidogo kwenye hewa na kumweka katika kifua chake. Hiki ndicho kisasi bora sana Mr. X. Aliongea tena mwenyewe Harifu na kuondoka na mtoto huyo. Umu alikuwa anapiga kelele za uchungu akilalamika kuwa mtoto huyo asiuliwe kwani hana hata kosa lile lolote lile. Kama Harifu anahisi babake ndiye mwenye makosa, basi yeye ndo ambaye wa kuuliwa na sio mtoto. Akili za Harifu zilikuwa na mipango mbali sana, ya mbali mno. Aliona kumua Umu hakutasaidia chochote kile, kwani Mr. X anaua kila mtu aliye karibu kujua siri zake. Aliona kumchukua mtoto Maureen ndo jambo sahihi zaidi, kwani mtoto huyo ndio chanzo cha ugomvi mkubwa kati ya INSPECTOR KONYA na Mr. X. Hivyo akimchukua Maureen atasababishwa kutafutwa kufa na kupona. Kwa kuwa yeye Mr. X alimshikilia Maureen ili kumdhibiti INSPECTOR KONYA na kupata mizigo yake kirahisi zaidi. Aliona bora kujitosa kuingilia ugomvi wa Mr. X kwa kumteka Maureen. Wazo lake ni kutaka kuwakutanisha mubashara kati ya Mr. X na INSPECTOR KONYA. Bwana wewe. Harifu akatoroka na Maureen sehemu ile na kumwacha Umu akiwa hana msaada wote ule sehemu ile. Upande wa Sam Daful. Bwana Sam Daful alikuwa amesimama kama ameshapona ule mguu wake aliopigwa risasi kwenye vita ya huko Sudani. Alisimama vizuri leo, uso ukiwa hauna furaha hata kidogo. Kila muda alikuwa ananyanyua mkono wake na kukuna kichwa kisha kurudisha chini. Akisema dakika 5 basi 6 anatumia kukuna kichwa chake. Alikuwa haelewi kipi cha kufanya hadi muda huo. Bila shaka kuna jambo ambalo lilikuwa limeenda ndivyo sivyo. Wakati akiwa anaendelea kukuna kichwa chake, alisikia sauti ya mtu anabisha hodi mlangoni kwake, akamruhusu na kijana wake Fred aliingia. Habari yako mkuu? Alisalimia Fred baada ya kuingia na kumpa mkono wa salamu bosi wake ambaye alikuwa mbali kimawazo. Samdafu aliangalia ule mkono bila hata kupokea. Alinua sura yake na kumwangalia kijana wake. Umepata? Alimuuliza huku uso wake ukiwa na hofu kweli. Yupo nje, alijibu Fred na kushusha mkono. Alipiga hatua moja kukaribia kiti na kukaa. FCK. Unakaa? Alikuwa mkali sana Samdaful, alimkoromea jitu la miraba minne alilokuwa amevaa suti kabisa yani. Lete hapa. Alitoa amri Sam huku akiwa anagonga gonga fimbo yake ya kutembelea kwenye meza. Fred alisimama kwa haraka sana na kutoka nje. Baada ya dakika moja aliingia na kijana. Mwambie atoe mzura. Samdaful alimtizama kijana ambaye alikuwa ameingia na kutoa agizo kwa Fred kwamba amwambie mtu huyo aliyesimama mbele yake atoe mzura kwa kichwani. Yupo na uelewa wa Kiswahili mkuu.
Fred aliongea hivyo huko akiwa anajua kabisa labda bosi wake hajui kama mtu alisimama mbele yake anaelewa vizuri Kiswahili. Samdafu akamwangalia Fred kisha macho yake karudi kwa yule jamaa na kuonesha ishara kwamba aendelee kufanya alichoagizwa. Yule jamaa alivua mzula na kujionyesha sura yake iliyokamilika. Tabasamu la Samdafu likarudi tena usoni. Welcome Tanzania Marcus 99. Akimaanisha kwamba karibu Tanzania. Alimkaribisha kijana aliyekuwa na jina la Marcus 99 99. Bwana, huyu Marcus ni yule yule kiongozi wa waasi kule Kongo. Alikuwa na vijana kama vile Anthony Sweep aliyefariki kwa kupigwa na jiwe zito na Umu. Marcus 99 alisafirishwa kutoka Afrika Magharibi alikokimbilia baada ya machafuko katika kambi yake, na sasa bwana Samdafu alimleta Tanzania. Turudi Keko gerezani bwana, tuna jambo letu kwa sina kumbuka. Usiku ulikuwa mrefu sana kwa Fani akiwaza anawezaje kumuua Marum Bashasha na kukwepa mkono wa serikali. Kichwa chake alikiweka ukutani na kufunga mikono yake kwa mbele akitafakari anawezaje kutekeleza mauaji ndani ya gereza. Marum Bashasha ni mali yangu, aliwaza sana Fani hadi usingizi ukamchukua. Kitimtimu kikatimu kaise. Alfajiri ya mapema walisimama askari wawili nje ya chumba alichokuwa amepangiwa Fani. Walisimama mlangoni kumtafuta Fani kwa macho na walipomuona basi wakaenda moja kwa moja kwenye kwake na kumnyanyua kwa nguvu. Lilikuwa ni jambo la kushtusha sana. Umati wa wafungwa wengine ulifuata kwa nyuma huku ukishangilia kupita maelezo. Fani hakuelewa kabisa nini kinaendelea. Aliendelea kuwapa ushirikiano askari waliomshikilia huku wakiwa tayari wameshamvika pingu mkononi. Askari wakamshikilia Fani na kumpeleka hadi katika ofisi moja ndogo. Walimketisha kwenye kiti na malungu kisha kumpa karatasi. Weka sahihi hapa. Mzee aliyekuwa ndani ya chumba hicho alimwamuru Fani aweke sahihi kwenye karatasi ile aliyopewa. Ilikuwa lazima. Fani hakusoma wala nini. Alichovya mkono wake kwenye wino na kuweka dole gumba kwenye karatasi hilo na kisha akasukuma na kumrudishia yule mzee karatasi lake. Good. Mpelekeni sasa. Alitoa tena amri na Fani alinyanyuliwa na kupitishwa njia nyingine. Upande huu hakukuwa na wafungwa kabisa, kulikuwa kimya tu na mabomba tu ambayo yalikuwa yanapitisha uchafu yalikuwa yametamalaki. Fani alipitishwa katika njia chafu hadi mwisho ambapo mbele kulikuwa kuna kama uwanja hivi. Alisogezwa na kusukumizwa kwa nguvu mbele na kuanguka chini. Huku uso ukiwa chini ya mchanga, alipata hasira Fani za kuinuka kwa mbwembwe sehemu hiyo. Askari walishamtibua mwanaume. Wakaamsha zile hasira zilizofungiwa takriban miezi kama kadhaa alipokuwa yuko jeshini. Kabla hajafanya lolote ile, Fani alipokelewa tena na shangwe la nguvu kutoka kwa idadi kubwa ya watu. Wakati anaendelea kujiuliza ni nini kinachomtokea asubuhi tu kabla hata hajapiga mswaki, alikuja mtu mmoja mbavu kwelikweli. Alikuwa mrefu sana na mtu mwenye misuli ya kama Van Damme vile. Alikuja alipo Fani na kumshika mikono yake miwili kwa kutumia mkono wake mmoja. Alinyanyua mikono ya Fani na kumfungulia pingu zilizokuwa ziko mikononi mwake na kumwacha huru. Wakati huo bado watu walikuwa wameshapagawa utazani kwamba ni fainali ya kombe la dunia iliyokuwa imewakutanisha Ufaransa dhidi ya wanabahati Taifa Stars. Fani alikuja kuhamaki mwanaume mwingine akiwa amesimama mbele yake. Mwanaume huyo alikuwa anadunda dunda tu kama vile Bruce Lee, lakini yeye alikuwa ni mwepesi, sio wa kumlinganisha na Bruce Lee. Alafu sasa aling'aa mwili mzima kwa kuwa na ngozi ya mwili mzima ilikuwa imepata mafuta kweli kweli. Na alikuwa ameipaka tayari wakati huo. Ni maajabu gani haya ambayo Fani alikuwa anakutana nayo asubuhi yote hiyo tu? Eti mbele ya Fani kulikuwa kuna mwamba mmoja katili sana. Mwamba mwenye historia kuwa inspector wa polisi Badili Junior. Alikuwa si mwingine bali ni mtuhumiwa wa kesi nambari 721. Kama jukwaa lilivyolipuka kumshangilia. Kumbe bwana Marum Bashasha alikuwa ameenda kuomba pambano la wazi kabisa kati yake yeye na Fani. Katika gereza hilo kuna uwanja ambao umechimbwa na kutengenezwa vizuri sana. Waliupachika jina la uwanja wa taifa. Hapo ngumi, mpira wa miguu na mazoezi ya kiaskari ndio yalikuwa yanafanyika. Si uwanja wa kuchezea huo. Kila mechi ulikuwa na heshima yake, unaambiwa. Sasa Marum Bashasha alikuwa ameenda kwa kiongozi kuomba pambano kati yake na Fani kwa kusema kuwa Fani ni jamaa yake na walikuwa wanapambana huko utotoni. Sasa anataka amfanyie surprise kwa kumwalika katika pambano kubwa kwa kutokea. Askari kwa kuwa alikuwa amekosa burudani kwa muda mrefu na ndio wengi wao hapo upande wa siri wa Mr. X. Ikawa ni rahisi kwa Marum Bashasha kupata uwanja huo na aliomba wafungwa wote wafunguliwe washuhudie pambano hilo. Hey man, it's a freestyle combat. Marum Bashasha alikuwa ameongea akiwa pale pale huku tayari akiwa ameshaifunga mikono yake kwa ngumi, akimuonyesha kwamba tunapigana uhuru tu, yani pigo unapotaka kupiga.
Fani akajibu mashambulizi na kujiandaa kiakili kwa kualisha jua kwa pambano hili si kumwacha mtu akiwa hai. Alijua kabisa Marum Bashasha aliomba pambano hili ili apate nafasi ya kumuondoa yeye. Fani akaapa hata mwacha salama Marum Bashasha, hata mwacha salama kamwe. Basi bwana, halikuwa pambano la ndondi kusema kwamba refa angeangalia sheria za matumizi ya miguu, wala halikuwa pambano la mieleka kusema kwamba atakuwa anaangalia idadi ya point wakati wa pambano. Hili lilikuwa ni pambano la kukata na shoka. Kama ni shoka basi tutaita nondo. Ilikuwa ni mguu begani luksa, ngumi kichwani luksa, hadi kubinya sehemu za siri za mpinzani nayo pia ilikuwa inaruhusiwa kabisa yani. Kiroho safi. Kasheshe likaanza mara baada ya Fani kupokea konde la kifua kutoka Marum Bashasha. Fani alijikuta akiwa anaanguka chini taratibu kutokana na konde hilo, lakini aliweza kujizuia kikamavu sana kabla hajaibika, akakaa sawa kujibu mashambulizi. Teke la kwanza la Bashasha lilivuka juu ya kichwa cha Fani na kuacha upepo ukipita kwa kasi sana kutokana na teke hilo. Marum Bashasha alikuwa anakuja bila hata kujipanga, akarusha teke na hilo nalo lilikuwa ni la kufika katika mbavu za Fani. Fani alishikilia mguu wa Bashasha na akapata nafasi ya kumwadhibu kwa uzembe wake wa kurusharusha tu miguu bila hata mipango. Aliukunja kisawasawa mguu huo na kumwachia ngumi nne mfululizo, zote zikitoa katika ubavu wake wa kushoto ambao ndio alikuwa anautegemea kusimamia kutokana na mguu wake wa kulia kushikiliwa. Marum Bashasha akaruka tena kwa haraka na ule mguu wa pili, huku ule wa mwanzo ukiwa bado umeshikiliwa. Mguu wake huu wa sasa ulifanikiwa kutua katika kichwa cha Fani na kumfanya Fani apate wenge kidogo na kujikuta akiwa anamwachia Marum Bashasha kuwa huru na miguu yote miwili. Watu jukwani walishangilia sana kwa ukomavu ambao vijana wenzao walikuwa wanaonesha. Hata askari nao pia walionyesha kufurahia pambano hilo, huku wa nia mbaya kabisa wakiwa wanabana meno yao kwa kutaka kuona mtu anapoteza hapo hapo. Kila mmoja alikuwa na wazo lake kichwani, huku mtanange ulikuwa ni mkali kweli kweli. Marum Bashasha sasa alikuwa anacheza cheza vile vile kama alivyokuwa amekuja mwanzo, utazani anataka kuiga mtindo wa paka ambao ulikuwa ni maarufu sana baada ya kutumiwa na mtaalamu Bruce Lee. Alikuwa anarukaruka kama mtu ambaye alikuwa anataka kuiba kitu katika mwili wa mwenzake, huku akitishia kama anakuja kama anarudi hivi. Alifanya hivyo huku akiwa anamvutia kasi mpinzani wake akae sawa ili wapeane pambano la haki hadi mwisho. Fani aliinuka na kujishika kwanza upande wa kichwa kuangalia kama kuna chochote ambacho kimemkuta na kuhakikisha kwamba hakuna chochote zaidi ya maumivu. Alikunja ngumi za kibabe na kusogea karibu na mpinzani, na wote sasa walikuwa wametulia hadi Marum Bashasha ambaye alikuwa anacheza cheza sasa. Fani alipeleka mguu wake mmoja mzito katika upande wa kushoto wa Bashasha, lakini alikuwa ni mwepesi sana kwa alimkwangua Bashasha kidogo na kukwepa kirahisi sana, na akawa ameituma yake upande ule ule wa kushoto wa Fani, na kwa bahati alipachikwa na mkono wa kushoto wa Fani na kufanya mashambulizi kuwa bila bila. Zikapangwa tena ngumi na kila mmoja alikuwa anakwepa ngumi ya mwenzake, na kama si kukwepa basi ilikuwa ni kuzuia isiguse sana mwili. Marumu safari hii alikuwa mzuri sana kuliko yule aliyekuwa amesingiziwa kuwa amefariki kwa ajali ya bomu. Marumu alikuja na teke moja aliyokuwa amepiga kimo cha mbuzi, lakini Fani aliruka juu na kutua chini, ikiwa ni teke hili lilikuwa limeshavuka tayari. Teke jingine likarudi kwa juu, lakini alikutana na mkono wa mwanaume. Lilipanguliwa kwa haraka huku Fani akigeuka kama chui na kumshindilia na kiganja chake kifuani Bashasha. Hapa Marum Bashasha uvumilivu ulimshinda, alitulia kwanza kwa umbali wa hatua mbili akiwa anakohoa ili ashushie uzito wa kiganja cha Fani na kujipanga upya. Alikuwa Bashasha huku akiwa anashika kifua chake kilichotuna na kung'aa kutokana na mafuta mengi ambayo alikuwa amejibidika mwilini mwake asubuhi hiyo. Marum Bashasha alifungua kile kitambaa cheupe alichokuwa amefunga mwanzo na kukitupa nje ya uwanja. Alijikusanya mwili mzima kwa kutunisha misuli yake huku akiwa amevikunja vidole vyake vyote 10. Alianza kukimbia kumega hatua kumkaribia Fani ili ampige pigo moja takatifu ambalo pigo hilo kama likimkuta Fani basi kuongeza tu shimo sehemu hiyo hiyo atakuwa ameangukia na kumfukia tu, kwani atakuwa ni maiti ambayo tayari imeshaharibika na kuoza kabisa kwa pigo moja hilo tu yani.
Kabla hata hajafika, Fani alishamwandalia mshangao wake kwa kujigeuza kwa haraka sana kutoka kulia kwenda kushoto na kufanikisha kumzunguka Marum Bashasha aliyepitiliza na ngumi zake, lakini kabla hajapitiliza mbali alishikwa mkono wake wa kulia na kurudishwa kule alikotoka na kusindikizwa na kifuti cha ugoko. Aise, zilisikika tu kelele za Bashasha akilalamika kwa maumivu ambayo alikuwa hakuyatarajia kabisa. Finish him. Malize huyo. Wafungwa waliokuwa wamekaa kama watazamaji walianza tena kupiga kelele na kumwambia Fani amalize mchezo. Kila mmoja alikuwa anaimba neno lake. Finish him, finish him, finish him, finish him, wakimaanisha kwamba malize, malize, malize. Kelele ambazo zilimpa Fani mzuka wa kuruka angani na kurudi na mateke mawili kama yale yale ya Jean Claude Van Damme. Yaani unaruka na kuanza kurusha teke la kwanza upande wa kifua, na kabla hata hujatua chini unaongeza jingine sehemu ile ile ambayo ilikuwa imetua teke la kwanza. Kipigo hiki kilimrusha Maarum Bashasha hadi karibu na upande ambao alitokea. Vumbi likatapakaa uwanja mzima, watu wakiwa wanashangilia bila kuonana. Yaani kila mmoja alikuwa anashangilia utaalamu huu ambao wachache sana wanauweza, na Fani alikuwa ni mmoja wao. Fani sasa alikuwa makini kuangalia kama Maarum Bashasha atarudi uwanjani au la. Lakini kabla vumbi alijakatika, Maarum alisharudi uwanjani tayari kurudi kwake. Safari hakuja mwenyewe, bali alikuwa na chuma kizito mkononi na haikujulikana chuma hicho amekitolea wapi. Rest in peace Maarum. Fani alitamka maneno hayo huku akiwa tayari kwa vita hiyo ambayo Maarum ameamua kuanzisha na matumizi ya silaha. Kama kawaida ya mpumbavu, akili huzitumia akishafika ukingoni, lakini kwa Maarum hakuzitumia kabisa hata alipokuwa amefunzwa kwa mara ya kwanza. Maarum Bashasha alileta na kosa lile lile la mwanzo la kuja bila tahadhari. Alikuwa na kasi sana Bashasha, huku nondo yani chuma yake ikiwa imetangulia mbele na yeye kuwa nyuma. Alikuja kwa mtindo ambao aliadhibiwa mwanzo. Fani akamtime tena, akatumia tena wepesi wake wa kujizungusha na kumpisha yule jamaa. Maarum akapitiliza, na alipopitiliza alikuwa ameshakosa uelekeo na akashindwa kugeuka kwa urahisi. Fani alimpiga kifuti kwenye bega ambalo mkono wake ndio ulikuwa umeshikilia kile chuma na kujikuta akiwa anakiangusha chuma hicho bila hata kutarajia. Kabla hata kijatua chini chuma hicho, Fani alikidaka na kugeuka nacho hadi hewani tena. Alipotua, alitua na chuma hicho mgongoni kwa Maarum Bashasha. Moja haitoshi kumaliza masafari. Fani aliamua kuhitimisha kabisa habari ya Bashasha. Aliruka tena na chuma hicho hicho na safari kilitua kichwani kwa Maarum. Huo ni mlio wa chuma kilichotua kichwani kwa Maarum Bashasha. Toka hapo hakukuwa na sauti wala kelele ya aina yoyote ile. Wafungwa wote waliweka mikono kichwani wasiamini kilichotokea, na walishuhudia mwili wa Maarum Bashasha ukianguka chini kama mzoga puu. Ukawa mwisho. Taharuki kazidi kuchukua nafasi baada ya uwanjani hapo kutokea vurugu kutokana na watu kugawanyika. Waliokuwa upande wa Bashasha walianzisha timbwili kutetea heshima ya mtu wao. Askari wakawa wamejaa uwanjani na kumkamata tena Fani, huku wengine wakituliza ghasia kwa kuwafunga wengine. Fani akawa ameshikwa tena na kurudishwa katika chumba kingine tofauti na alichokuwa amewekwa mwanzo. Tuache hapo hilo faranga, tuende kwa bwana mkubwa, baba mzazi, baba upande wa bwana Konya. Location katika gari alilopanda Fred na Marcus 99, vijana wa bwana Sam Daful, iliwapeleka hadi katika jengo moja ambalo zamani ilikuwa ni ghala la kuhifadhia chakula. Walishuka kwenye gari yao na kuangalia kwanza usalama wa sehemu hiyo kabla hawajaingia ndani zaidi, ambako huko ndiko mizigo inawekwa. Na maelezo walionayo wao, eneo hilo ndilo ambako walipaswa kufika. Walichoma bastola zao na kuzishikilia vizuri mikononi mwao ili kukabiliana na chochote kile. Waliona kimya kimetanda, wakazidi kusonga mbele zaidi hadi wakafika ndani kabisa ya jengo hilo. Katika mwanga hafifu kulikuwa kuna msichana ambaye alikuwa ameteseka siku nzima na hatimaye alikuwa amesinzia kutokana na uchovu wa kulia kwa muda mrefu. Beautiful, Marcus aliongea baada ya kukutana uso kwa uso na Umu, mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye kwenye hema lake huko Kongo kipindi hicho. Umu na Fani ni mateka. Umu alikurupuka katika usingizi akiwa bado yupo na kamba zake mikononi na miguuni. Alipowaona watu hao hakukumbuka chochote kile. Neno la kwanza kwake ni harifu. Who is he? Ni nani huyo? Akauliza Marcus 99 huko uso wake akimwangalia Fred. Ni kijana wetu wa kazi. It's a trap. Ni mtego. Fred aliongea akiwa anaangalia angalia huku na huko, na kweli aligundua kwamba kuna kamera maeneo yale. Mpango wake ni upi? Marcus akawa ameuliza. Alikuwa anaweza kuongea Kiswahili vizuri tu.
Ila sasa kutokana na kuchanganyika sana na mataifa mengi ni Kilingala na Kikongo. Sijui ana mpango gani. Naona kabisa kuna kamera hapa. Bila shaka ana maana yake. Aliongea Fred huko akiwa anaendelea kutafuta kama ipo kamera moja hiyo hiyo au la. Aliogopa kupasua, alihisi kwamba linaweza kuwa ni bomu. Kwa hiyo ametutumia location tuje kumchukua huyo binti, au mbona kazi nzito sana? Mbona kazi nzito iliyotuleta kumeyuka? Au ina maana gani kwa labda hii? Akaongea Marcus 99 huko kama ameachana kabisa na Umu, na alisimama na kuangalia huku na huko na kuiona hiyo kamera. Nice game. Aliongea kwa akili ikiwa inamcheza kuwa hapo wana kazi nzito kwelikweli ya kufanya. Kichwani yalikuja maswali ambayo majibu yake yalikuwa ni mepesi tu. Wameletwa hapo kwa lengo maalum. Ametusaliti huyu FCK. Aliongea na mwisho akamalizia na tusi Freddy. Alitulia pale alipo Umu na kumwangalia kwa umakini sana. Yuko wapi huyo mwanaume? Akauliza akiwa bastola lake ameshaiweka kichwani kwa Umu. Sijui, kaondoka na mtoto Maureen. Umu akajibu swali na kuanza kulia upya. Alilia kwa jinsi penzi lake la dhati lilivyokuwa limeyayuka bila kutarajia. Kumbe miaka yote aliyojimaliza, kumbe alikuwa anajimaliza kwa jambazi. Umu aliumia sana kwa kweli. Beba huyo tuondoke mapema hapa. Marcus na tena ametoa agizo. Marcus kwa maana alishajua kuwa wapo kwenye mtego, haiwezekani watumiwe location kisha kukuta sehemu ipo tulivu namna hiyo. Ghafla mwili wa Fred ulianguka chini kama pipa. Sauti ndogo ya risasi kasikika ikipita katika kichwa chake mara baada ya kutaka kumnyanyua Umu na kuondoka naye. Marcus 99 alichukua kona moja na kutulia nayo huku akitafakari ni nani mwingine ambaye yuko eneo hilo. Ewala, alikuwa ni mwanaume INSPECTOR Konya. Konya aliwasili eneo hilo baada ya yeye pia kutumiwa location na mtu asiyemfahamu. Alikuja hapo na kukuta watu wawili wameshika silaha na kutaka kumbeba Umu. Wambebe mkwe? Hey, ama siara ni wampeleke wapi? Alimuwasha risasi ya kichwa mmoja ambaye ni Freddy na kumwangusha chini. Wa pili alijificha baada ya kuona mwenzake ameanguka chini bila hata kutoa sauti. Police, show yourself. Alitumia nguvu ya maneno Konya, lakini kimya kilitanda. Konya alitumia yale mafunzo magumu ambayo aliyapata huko Songea katika kambi ya JKT. Mlale. Aliokota kopo dogo hivi na kurusha kwenda ambapo Marcus alikuwa amejificha. Baada ya kopo hilo kutua upande wa Marcus, mlio mmoja wa risasi ulisikika. Marcus 99 alipiga risasi sehemu ambayo kopo hilo lilikuwa limeonekana. Jitokeze kijana na utakuwa salama salimini. Aliongea Konya huku akiwa anajitokeza mzima mzima sehemu ya mwanga. Marcus 99 pia naye pia alijichomoza na bastola lake mkononi huku akiwa ameinyosha upande wa Konya na Konya akiwa amenyosha upande wa Marcus 99. You are good, inspector. Can we fight? Akimaanisha kwamba upo vizuri kamanda, tunaweza kupigana. Marcus aliomba mechi na INSPECTOR Konya. Tayari alishatupa chini ile bastola yake na kuwa huru kupambana kwa kutumia mikono. Push it. Akimaanisha kwamba isogeze. INSPECTOR Konya bado alikuwa na bastola mkononi mwake. Alitoa amri kwa Marcus asogeze bastola yake pembeni na kula alifanya hivyo. Alipiga teke na bastola ikaingia chini kabisa ya mbao za mle ndani. Well, Inspector naye hakuona haja ya kuongea na silaha, alirusha chini na kuisogeza kwa mguu. Kisha alisogea karibu na bwana Marcus 99. Mwasi mwenye nembo ya East and Central African Terrorism Unit, ite Ekatu. Umu alikuwa chini bado anaangalia mtanange huu hapa kusisimua kweli kweli. Miamba miwili ilikuwa tayari kusubiri filimbi tu ya lefa ili pambano lianze. Hili lilikuwa ni pambano la kuoteana. Atakayekuwa mjanja basi atakuwa ni wa kwanza kumua mwenzake. Wote wawili walikuwa wazoefu, huku Konya yeye alikuwa ni mzoefu na masuala ya kushikilia majambalika waliozidi viwango kama Marcus 99, na Marcus 99 alikuwa ni mwasi ambaye alishawahi kupambana na serikali nyingi sana kwa mara moja bila hata kuumia. Marcus 99 alikuwa anakuja kasi kama kimbunga, alikuwa haji kihivi hivi tu. Basi bwana Marcus alikuwa anakuja kasi kama kimbunga, alikuwa anakuja na ngumi mfululizo ambazo ni ngumu sana kuzikwepa zote. Alifika hadi karibu na Konya na kuendelea na ngumi zake ambazo karibia zote zilitoa katika mikono ya Konya, ila nyingine zilimkuta Konya usoni. Bila kukaa sawa, Konya alijikuta akiwa anaangushwa na mtama wa ajabu na kutua chini kama tenga la miogo. Marcus 99 akaenda naye bila hata kumpa nafasi Konya kwa kuendelea kuweka ngumi za uso bila hata huruma. Marcus 99 alipiga Konya hadi kuhakikisha anatoka damu puani, ndipo alipopata muda na yeye wa kuamka na kukimbia. Usimwache, wamemteka Maureen. Sauti ya Umu ilisikika vizuri sana. Ilikuwa ni kali kufanya hadi kukausha ile damu ambayo ilikuwa inatoka puani Na mdomoni kwa Konya. Konya sijui nguvu alizipata wapi. Alijikuta anasimama ghafla na kumwangalia Umu ili kuhakikisha alichokuwa anakisikia ni cha kweli au la. Nimeona wamemteka Maureen hao. Aliongea tena Umu ili kumpa nguvu baba mkwe wake. Konya aligeuka utazani kuna shetani jipya la tozo lilikuwa limeingia hapo. Haraka kaanza kutimua mbio kuelekea upande wa Marcus 99 aliko kwa amekimbilia. Konya alihisi kuchelewa kumfikia Marcus 99 ambaye alikuwa anamuona anaanza kutoka nje ya jengo. Aliongeza kasi zaidi Konya huku akiwa kama anakimbilia upande ambao kulikuwa kuna roba moja hivi lilokuwa limekaa kiasarasara tu. Aliiruka juu ya roba hilo na kuviringika hewani kwa sarakasi kama tatu hivi na kujikuta yupo nje ya jengo hilo. Alipokaa sawa alimkuta Marcus 99 naye amesimama akiwa anamtazama. Marcus alisimama ili amalizane na Konya kabisa kwa kumuua ili kupoteza ushahidi kabisa. Aliona askari amevuka mipaka sasa, lakini kwa safari hii bahati haikuwa yake bwana. Alikutana na mtu tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa amemshushia konde za kutosha mle ndani. Go to hell. Aliongea Konya akimaanisha kwamba anamalizia maelezo kwamba huyo mtu aende kuzimu na kumwombea mpinzani wake aende kuzimu kutokana na unyama wao walioutenda kwa familia yake. Bana we. Konya sasa alikunja ngumi nzito huku akiwa anazianzisha mbio kuelekea alipo Marcus 99. Na bwana 99 alikuwa anakunja, alikuwa anakuja alipo pale alipo Inspector Konya huku akiwa anakimbia. Lengo lao wakutane kati kati na ikawa hivyo kweli. Marcus alikuwa ni wa kwanza kuruka mateke kwa miguu yake yote miwili ili kumpiga nayo Konya aliyekuwa hewani. Konya yeye alifuata baada ya Marcus kuruka, naye alinyanyua miguu yake yote miwili na kufanikiwa kumwahi Marcus 99. Moja lilimkuta tumboni na jingine likamkuta kifuani. Bwana we, wote wakaenda chini na kila mmoja akarudi upande ambao alikuwa ametokea. Konya alikuwa ni wa kwanza kuinuka huku sura yake bado ilikuwa haionyeshi kama kuna tamthilia ya huruma ambayo inakaribia kurushwa. Konya alikuwa uso wa mbuzi. Konya hakutaka tena kuogopa sheria. Sasa alikuwa anazivunja tu bila shida yote ile. Sheria tupa kule bana. Konya alitoka tena nduki hadi pale alipokuwa anaugulia Marcus na kumkaba shingo yake kwa kutaka kumnyonga kabisa. Alimkunja haswa akiwa anamuona kwa jinsi alivyokuwa anatapatapa kurusha miguu yake huko na huko, akikiita kifo kije kumchukua mapema na mikono yake ikijitahidi kumchomoa roba hiyo ambayo alikuwa amepigwa na inspector ambaye alibaki kidogo tu astaafu kutokana na shida zilivyokuwa zimemwandama. Kabla sekunde mbili za mwisho kutimiza kifo cha Marcus 99 simu yake ya mfukoni iliita. Hapo ilikuwa ni pona pona yake. Konya alimwachia na kuchukua simu mfukoni mwa Marcus. Namba za kwenye kioo cha simu ya Marcus 99 zilikuja na jina la Darfur, yani mji mkuu wa Sudan. Konya alimsogelea sikioni Marcus na kumwamuru apokee simu. What's the problem? Aliongeza muda fupi akiwa anasikiliza simu upande wa pili. Alipoona kimya akajiongeza kwa kukata simu, lakini alikuwa ameshachelewa tayari. Konya alitabasamu baada ya kuona aliyepiga simu amejua kile kinachoendelea na kukata simu bila kusubiri jibu. Konya akaamua kumaliza mchezo kwa kuishika shingo ya Marcus 99 ambayo ilikuwa imelegea kama uyoga. Alivunjilia mbali kama mua tu. Kuisha habari yake. Hakukuwa tena hewa chafu sehemu ile, mazingira yalikuwa ni shwari sana. Ndipo Konya alipokuja kushtukia kuwa ameua. Alikuwa na hasira kali sana ambazo alishindwa kujizuia. Konya akachukua simu ya Marcus 99 na kuiweka kwenye mfuko wake, kisha kunyanyuka na kurudi katika jengo ambalo Umu alikuwa amefungiwa. Lakini kitu cha kushangaza, alimuona Umu akiwa tayari ameshatoka nje ya jengo hilo na tayari mikononi mwake alikuwa ameshikilia bastola ambayo alikuja nayo Konya. Konya na Umu walipoonana ikawa ni furaha nyingine. Walikutana kwa muda mfupi tu, lakini walikuwa wanaelewana sana. Konya alikuwa anamchukulia Umu kama binti yake kabisa, na sasa Konya alikuwa anamchukulia Umu kama mtu wa muhimu kwake kwa kuwa amegundua siri inayomhusu mtoto wake Maureen. Umu alikuwa na mengi sana ya kumjibu Konya. Alimwona vipi na wapi amepelekwa Maureen. Walijikuta kama kumbatiana kwa muda mrefu sana kabla hawajatoka, huku mtoto wa kike Umu akiwa analialia tu kila muda. Inawezekana hakuweza kabisa kustahimili mikiki mizito sana kama hiyo. Sema sawa. Turudi maeneo yetu kule Keko gerezani. Fani alikuwa bado katika chumba kidogo ambacho alikuwa amewekwa hapo baada ya pambano lake kumalizika na kufanikisha kumua Marum Bashasha. Fani alikuwa anawaza kama siku moja kabla ya pambano Marum Bashasha alikuwa amemwahidi kwamba atamwagia kila kitu kuhusu Mr. X. Bado Fani aliendelea kuteseka na kumtafuta huyo Mr. X ni nani. Ghafla mlango wa chumba alichokuwa amewekwa Fani ukafunguka na mwanga mkali ukaingia ndani hadi kuumiza macho ya Fani. Aliamua kutumia mkono wake kukinga mwanga huo, Kumeingia ghafla kwenye chumba hicho cha giza. Hatua za haraka haraka zikisogea hadi alipo Fani na kunyosha mkono kama kuna kitu ambacho anataka Fani apokee. Fani alipokea na kugundua kwamba ulikuwa ni ujumbe mzito kutoka kwa baba yake Inspector Konya. Ujumbe wenye maneno machache tu ikitimiza ahadi ambayo aliahidiwa mwanzo kwamba atatolewa baada ya kuimaliza kazi ya kwanza akiwa gerezani. Ujumbe ulikuwa unasomeka kuwa "It is time now, let's find X." Akimaanisha kwamba ni muda sasa umefika, tutafute X. Ujumbe ulikuwa na sentensi moja tu ambayo ilikuwa inaeleweka vizuri sana kwa Fani. Alipomaliza kusoma alirudisha ujumbe ule kwa yule askari ambaye alikuwa ameleta ujumbe ule ndani. Saa 6 kamili mchana unatakiwa kuwa nje ya jengo hili. Utatumia nafasi ya kwenda kuzika mwili wa Marehemu Bashasha na kisha kutoroka huko huko. Inspector utamkuta upande wa juu ndani ya jengo la zamani la TANESCO. Lakini ameagiza utoke na mwanamke anaitwa Khadija. Yule askari kama ameongea kwa kumnongoneza karibu na sikio la Fani. Who is she? Akimaanisha kama nani huyo? Aliuliza Fani kwa kuwa hakuelewa kwa nini anapata kazi ya kuburuzana kwenye vichaka na mwanamke. Ni agizo kutoka kwa inspector. Aliongea yule askari na haraka sana alipiga saluti na kutoka mle ndani huku akifunga tena mlango kama ulivyokuwa hapo mwanzo. Baada ya nusu saa tu mlango ukafunguliwa tena na askari wawili wakawa wameingia ndani na kumnyanyua Fani kisha kumtoa nje. Walimtoa nje kabisa ya gereza wakampakiza gari na kuondoka naye. Ndani ya gari ile pia kulikuwa kuna mwanamke ambaye na yeye pia alikuwa amefungwa kwa makosa ya ugaidi kwa jina la Khadija. Ni yule yule mtu wa Mr. X. Sasa sijui Konya alikuwa na mpango gani hadi kumwambia Fani kuwa atoroke na huyo mwanamke. Ndani ya gari hiyo kulikuwa kuna watu watano tu, yani askari watatu, mmoja akiwa ni dereva na wawili walikuwa wamekaa nyuma kabisa ya gari na kuweka uzio. Walibaki Fani na huyo dada Khadija ambao wote walikuwa wamefungwa pingu. Gari lilikuwa liko kasi sana hadi kufika sehemu husika ambayo bila shaka iliandaliwa kwa ajili ya tukio maalum kabisa ambalo alipanga lifanyikie huko. Fani na yule mwanamke walishushwa hadi kukutana na kuna gari nyingine ndogo aina ya Toyota ST ambayo buti lake la nyuma lilikuwa limefunguliwa. Kabla hawajakaa sawa, zikatolewa chepe mbili pamoja na jembe moja na zikarushwa chini karibu yao. Chimba hapo kwa ajili ya kuhifadhi maiti. Futi 6. Amri imetolewa na bila iana, Fani ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuchukua chepe, lakini kabla hajaanza kuchimba akamsogelea askari mmoja na kunyosha mikono yake ili afunguliwe pingu. Askari, tumfungue? Yule askari akamuuliza mwenzake ili apate ruhusa ya kuendelea. Yupo sahihi, fanya kama alivyoomba. Yule mwingine akawa ametoa agizo, akaagiza tena Fani na yule mwanamke wafunguliwe. Fani akawa ameanza kuchukua jembe na kuchimba shimo ambalo walielekezwa kwamba ni kwa ajili ya kutekeleza maiti hapo. Alitifua juu kimo kadhaa hivi na ghafla bila hata kuuliza Khadija naye pia akawa ameingia ndani ya shimo na chepe yake kutoa udongo ambao Fani alikuwa ameutifua. Tunatoroka muda gani? Khadija kwa ujasiri mkubwa sana alipenyeza sauti kwa Fani kama kana kwamba na yeye pia alikuwa ameshaambiwa kuhusu mpango huo. Ukiona nimepotea na wewe potea. Alijibu kikakamavu tu Fani na kisha akaendelea na kazi yake ya kuchimba. Sikupata bahati ya kutazama mpambano wako, ila bila shaka nimeshakuelewa tayari. Napenda mwanaume mkorofi kama wewe. Akaendelea Khadija huku sauti yake ikiwa inatoka kama mwanaume yani. Nitakuoa ikiwa tu nitamua Mr. X wa mikono yangu. Aliongea Fani. Lugha zao walikuwa wanaelewana tu kwa kuwa walipitia hatua kadhaa za uhuni, hivyo hakuna kilichoharibika. Walichimba shimo kubwa la kutosha, kisha wote wakatoka nje ya shimo na kukuta askari wote wamekusanyika sehemu moja wakiendelea kuvuta sigara bila shida za aina yoyote ile. Kuna mmoja wenu anatumia hii? Askari mmoja kama wauliza akina Fani na Khadija kwa utani sana. Bila shaka baadhi yao walikuwa wanafahamu mpango wa kutoroka. Nikitumia hiyo waga nalewa mapema sana. Genye zangu zinanisumbuaga sana kila nikiwa natumia sigara. Kati yenu sijaona atakayeniwezesha hapa. Aliongea Khadija kwa utani, wote wakajikuta akiwa amechoka ise. Hebu fukieni huo mwili mapema kisha mfanye lilowaleta hapa. Waliongea na kuendelea kufanya mambo yao bila hata kuwawekea ulinzi wafungwa wao. Fani alitikisa tu kichwa kwa jinsi ambavyo askari hao wananulika kiurahisi. Fani aligeuka haraka sana na kuelekea katika gari ambalo walikuwa wameelekezwa kuwa kuna mwili wa mtu ambaye wanataka kumzika upo. Alifunua karatasi lililokuwa limefunika mwili huo na kukuta mwili wa Marehemu Bashasha. Bila shaka wamemmalizia. Hakufa kisawasawa huyu. Khadija alijua hilo mapema sana. Fani naye alitikisa kichwa tu kwamba ni kweli kabisa kwamba kuna alama ambazo zimevujia damu na hazikuwepo wakati wa pambano. Walinyanyua mwili huo na kutupa katika shimo walilokuwa wamelichimba na mwishowe kulifukia.
Walishindilia kwa kusawazisha kama hakuna kitu ambacho kimezikwa maeneo hayo. Yaani kila kitu kilikuwa ni magendo tunaambiwa. Kwa hiyo tunawaga au? Hadija alikuwa mwongeaji sana. Alimuuliza Fani kwamba eti wawage askari kwamba wanatoroka au wanafanyaje. Fani alicheka tu yani. Akamega hatua zake kuelekea bondeni ambako alikuwa ameelekezwa kwenye ile karatasi ambayo alikuwa amepewa kule jela. Walitembea kwa haraka kuachana na kipoli hicho kidogo ambacho walikuwa wametoka kufanya mazishi ya marehemu Bashasha. Mbele kukutana na askari yule yule ambaye alikuwa amempa karatasi akiwa gerezani. Askari ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kawaida kabisa. Mkononi mwake alikuwa ameshika nguo ambazo zilikuwa zipo kwenye karatasi. Akamkabidhi Fani na kisha akawa ameondoka sehemu hiyo. Nia yake ni kwamba Fani na huyo Hadija wabadili mavazi hayo tayari kusogea katika jengo la TANESCO aliko INSPECTOR Konya. Dakika mbili mbele ilisikika sauti ya risasi zikilindima eneo ambalo waliwacha wale askari. Fani alitabasamu tu kwa kuwa alishaelewa nini kinaendelea. Askari walipiga risasi ovyo ili kuleta ushahidi kwamba Fani na Hadija wametoroka na walikuwa hadi wanawawinda kwa risasi ili kuonesha umahiri wao. Safari ilikuwa ni haraka sana ukizingatia kila mmoja wao alikuwa na hamasa ya kutaka kushuhudia wito huo maalumu wa Konya. Fani na Hadija walitembea safari ndefu sana hadi kulifikia jengo la TANESCO la zamani ambalo ndilo walioambiwa waelekee huko. Walifika sehemu husika na kukuta sehemu imetulia sana. Milango ilikuwa mingi sana, lakini eneo la jengo hilo lilikuwa ni bovu kutokana na kupata athari kipindi kilikuwa kinatumika. Nje ya mlango mmoja alisimama Umu akipunga mkono kumwelekeza Fani na mwenzake Hadija upande ambao wao wapo. Subiri wewe mwanaume, unamjua yule? Hadija alimzuia Fani kusogea mbele. Alikuwa ni mwanamke mwenye tahadhari sana. Kimuonekano Hadija alikuwa ni mwanamke mzuri tu wa kawaida, lakini sijui kwa nini alikuwa ameingia katika harakati za kigaidi hadi kutumika vibaya kwa kiwango hiki. Fani alimwangalia Hadija na kutabasamu kisha akawa amevuta mkono na kumpigisha hatua za lazima. Haraka haraka hadi kwenye chumba ambacho waliitwa na Umu. Chumba kilikuwa kikubwa sana, pia kilikuwa kichafu sana, makaratasi na majani ya miti yalitapakaa kila sehemu. Lakini hilo halikuwa kikwazo hata kidogo kwa mtu kama Konya. Alijua kabisa sehemu hiyo ndio mwafaka kabisa na ni salama sana kutokana na jengo hilo kuto kuingiliwa na watu. Serikali walishamwekea tahadhari kubwa kutokana na vyanzo vingi vya umeme kuanzia hapo. Ndani alikuwepo mwanaume mwenyewe Konya ambaye bado anatambulika kama inspector wa jeshi la polisi. Pia alikuwepo Umu Mustafa, binti wa pekee kipenzi wa waziri mkuu Mheshimiwa Ali Mustafa. Mtu wa tatu alikuwa ni Marco Polo. Jina lake lilotambulika kwenye vyombo vya habari ni baharia wa nchi kavu. Yaani jamaa, I say. Huyu alikuwa amevalia jaketi kubwa lenye kofia iliyokuwa imemficha hadi upande kidogo hivyo uso wake. Alikalia kwenye boksi kubwa lilikuwa limetengenezwa kwa miti ambao mbele yake kulikuwa kuna mitambo mingi sana ambayo hakufai kufahamika wameileta hapo kwa muda gani hadi wakaiunganisha. Kulikuwa na kompyuta mbili kubwa mezani, jenereta kubwa ambalo lilikuwa linatetemeka tu bila hata kutoa sauti. Kulikuwa na vikorokoro vingine vilivyokuwa wamekuja navyo wenyewe. Kila muda alikuwa makini kuchezea vitu vyake na hata hakushitushwa na ujio wa Fani na Hadija. Fani na Hadija wakaongeza idadi ya kuwa jumla ya watu watano. Wanne vidume vya shoka, mmoja mwanamke wa shoka. San akimaanisha kama mwanangu. Alipoingia tu Fani, Konya alienda kumkumbatia mtoto wake huyo wa pekee ambaye alihisi ndio amebaki kama tumaini lake la yeye kufanikisha kuikomboa familia yake ikiwemo mtoto wake Fani. Vipi mzee, mbona wito wa ghafla sana na umemtoa na huyu mwanamke? Akauliza Fani akiwa na mashaka na mipango ya babake. Anaitwa Khadija, ana taarifa nyeti sana kuhusu watu wa siri wa serikali. Aliniambia hawezi kusema hadi nifanikishe kumtoa ndani ya gereza. Karibu sana Hadija. Alisema Konya kwa anamsogelea Hadija na kumpa mkono, lakini mkono wake haukupokelewa. Uogopi kwamba nitakuteka tena inspector? Aliongea Hadija akiwa bado hajapokea kabisa mkono wa Konya. Aise bwana mdogo huyu binti ndiye alikuwa amenitekaga mimi kipindi kile. Then nikaibuka kwa mtu ambaye alijitambulisha kwamba kwa jina la Harifu. Aliongea Konya. Alipotaja jina la Harifu macho yake yakaenda moja kwa moja kwa Umu. So umemwamini kwamba anaweza kutusaidia? Umemwamini huyu mwanamke kwa kiasi gani? Alijibu Fani, jicho la chuki likawa limeenda kwa Hadija. Sane, ni mwanamke hatari sana huyo. Yaani kama hakuwa na nia ya kutusaidia basi bila shaka angeshatoroka mapema sana wakati mkiwa mnakuja huko. Nipe nafasi ya mwisho ya kumwamini tu huyo binti. Kuna vitu vichache ambavyo alinigusia kuhusu maadui. Baada ya kuviunganisha nikawa nimepata maana yeye kuwa ni wa muhimu sana sehemu hii. Alinyosha maelezo Konya. Bosi, nimeipata. Marco Polo Alikatisha maongezi kati ya Konya na Fani na kuwaeleza kwamba amekipata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Wote wakasogea katika meza alipokuwa anachezea kompyuta Marco Polo. Anaitwa Sam Dafol, ni mkazi wa Tabata, ana nyumba takriban Dar es Salaam. Hii na kila nyumba hulala kwa siku 5 tu. Ila nyumba yake kuu ipo Tabata. Aliwahi kuwa mwanajeshi ambaye alipigana vita huko Sudan na alitenguliwa mguu kwa risasi. Hivyo mguu wake mmoja ni mbovu. Alipotoka Sudan aliwahi kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Kwa sasa hivi anaongoza vijana wengi sana katika uhalifu. Na waonaga wengi sana hapa. Marco Polo alitoa maelekezo ambayo aliyapata kwenye mtandao wake. Alitumia simu ambayo ilikutwa mfukoni mwa Marcus 99 na kudukua taarifa ya simu ambayo alipiga Sam Dafol. Ile simu ambayo alipokea Konya na kisha kukata. Sasa taarifa zake zikawa wazi kabisa mbele ya INSPECTOR KONYA. So huyo ndo Mr. X ndio? Akauliza Konya huku mkono wake ukiwa kwenye picha ya mtu ambaye anamfahamu sana na pia aliwahi kuwa bosi wake kwa muda mrefu sana, na ndiye alikuwa amesaini barua ile ya pili ya uhamisho wake kuelekea Morogoro. Sidhani, alijibu Marco Polo akiendelea kuangalia taarifa nyingine zenye msaada mzuri kwa upande wao. Fani alikuwa amekaa pembeni kusubiri agizo la babake waende wakamshughulikia huyo mtu. Mwanamke, unamjua huyo mtu? Konya aliuliza na macho yake sasa yalikuwa hapo kwa Khadija kupata uhakika. Ndio, alijibu Khadija huku akionyesha wasiwasi kidogo juu ya mtu huyo. So unataka kuniambia kuwa Sam Daful ndo Mr. X? Akauliza tena Konya akiweka sikio lake sawa ili apate kusikia vizuri. Ndio, huyu ni bosi wangu ambaye ndiye humtumia sana kijana wake mmoja hivi anaitwa Freddy. Huyo bosi yeye haonekaniki mara kwa mara. Na ukimwona lazima akupe kiapo cha kukua wewe na familia yake ikiwa tu ukijitahidi sana kumumbua. Mimi niliwahi kufanya kazi yake ya kwanza kabisa na niliongea naye tu kwenye simu na kunilipa pesa ndefu sana. Kazi aliyonipa mwanzo ilikuwa ni kunituma kwenye mlipuko wa Morogoro na kisha kukushawishi wewe uwe karibu na mimi na kisha niwasaidie watu wake kuteka wewe. Kuna mmoja ambaye alikuwa anaongoza kundi anaitwa Harifu. Huyo uliyemtaja mwanzo hapo. Wakati anaendelea kusimulia Khadija, Umu roho ilikuwa inamuuma sana kila alipokuwa anasikia jina la Harifu linatajwa. Kuna kitu ambacho kinamsukuma kuwa amwage uchafu wote wa Harifu. Upande mwingine alikuwa anahisi akisema tu basi hawatamwacha salama Harifu, watamuua. Hivyo kila jina la Harifu lilipokuwa linatajwa Umu alikuwa anatetemeka zaidi. Mara pili nilipata kuona naye ana kwa ana. Hapa ndipo alipo kama nipa tukio jingine la kwenda kujitambulisha kwa maskari kwamba nimehusika na mlipuko wa bomu uliokuwa umetokea Mbagala. Ila aliniambia kwamba nikishafungwa tu basi atanitoa ndani ya siku 3. Ahadi yake haijapendeza hata kidogo, kwani ni miezi sasa toka nifungwe. Hadi leo hapa umenitoa wewe. Nasema ni yeye Mr. X kwa sababu huyo boss Sam Dafuru niliambiwa kwamba ana alama ya X kwenye mguu wake. Fred ndiye ambaye alikuwa amenitobolea hiyo siri. Khadija kaongea hadi mwisho. Marco Polo, hakuna taarifa zote zile kuhusu alipo huyo mwanaharamu Harifu. Alichanganyikiwa Konya, hakujua aanze na yupi kati ya Sam Dafuru au Harifu. Alikuwa na haraka sana na Harifu kwa sababu alishaelezwa na Umu kuwa ndiye yeye ambaye ameondoka na Maureen kipindi yeye alipokuwa ametekwa. Yaani ilikuwa iko hivi. Walipokutana Umu na Konya kule kwenye ile gara, walipokuwa wamepigana Konya na Marcus 99 hadi kupelekea Marcus 99 kufa, Umu alimpasha Konya kwamba alifanikiwa kumpata Maureen na alijua kabisa kuwa Harifu ni msaada wake. Umu alimwambia Konya kuwa Harifu alishamfunga yeye na kamba miguuni na mikononi moja pamoja na mdomoni kisha kutoroka na mtoto. Umu alisema hivyo tu, wala hakuelezea habari ya Harifu kwamba alishamwambia kwamba Mr. X ni baba yake. Bado nafsi yake ilikuwa inakataa kata kata. San, sasa sikia. Hapa tunagana kazi haraka sana. Wewe utaondoka na huyu mwanamke Khadija kumfuatilia Harifu pote pale alipo ili umpate mwanangu. Tumia hata uchawi mwanangu. Mimi naenda kumalizana na huyu mwanaharamu Mr. X. Leo liwake jua, inyeshe mvua. Lazima niondoke na roho yake. Aliongea kwa ghadhabu sana Konya akiwa anatembea huku na huko. Kwa hiyo una uhakika kuwa Maureen nitamkuta kwa huyo jamaa? Aliuliza Fani ili awe na uhakika na anachokifanya, kwa maana ana hofu ya kuwa mtu ambaye sio yeye. Konya akujibu swali hilo, badala yake alisimama na kumwangalia Umu ambaye hadi muda huo alikuwa anatetemeka tu. Umu hakujua kabisa yupo upande gani. Moyo wake ulikuwa unadunda dunda tu yani. Hali hiyo ya Umu Fani alikuwa ameelewa vizuri sana. Alishajua kuna kitu ambacho kinaendelea moyoni mwa Umu.
Haiwezekani anatetemeka kiasi kile wakati katika safari ya kurudi Tanzania Umu alikuwa ni mgumu wa moyo kweli kweli hadi kushiriki katika tukio la kupiga mtu jiwe zito General Sweeper Anthony na mpaka akauawa. Nitamtafuta Harifu. Aliongea kwa nguvu Fani kukazia huko akiwa anapiga ngumi nzito ukutani hadi kufanya jengo hilo kutikisika na kuangusha uchafu. Fani alipiga ukuta makusudi kabisa kwani alishajua kuwa jina la Harifu linautesa moyo wa Umu. Haraka alimvuta Hadija nje ya jengo hilo na kumwambia maneno kadhaa kabla hawajaondoka hadi eneo hilo kwenda kumtafuta Harifu. Kabla kumpata Harifu inabidi tuweke kitu kimoja sawa kwanza. Tutasubiri hapa hadi huyo mwanamke wa humo ndani humo atoke nje. Aliongea Fani akiwa anamvuta Hadija katika kona moja hivi upande wa nje ambayo inawezekana kuona kitu chochote kile kinachokuwa kinaingia ndani na kutoka nje. Upande wa ndani Konya alikuwa ameendelea kufuatilia taarifa nyingine za Sam Dafulu ili ajue sehemu husika ya kumbana. Location ya simu iliyokuwa imepigwa bado ilionyesha Sam Dafulu yuko Tabata. Makoporo yeye hakuwa kabisa na jicho la kumtizama mtu. Yeye macho yake yote yalikuwa hapo katika kuchezea kompyuta kwa kasi ya ajabu sana. Utazani anapukusa mahindi kwa kibunzi. Alikuwa fundi kweli kweli kwenye teknolojia. Umu yeye baada ya kuona ndani humo hakuna aliyekuwa na busy na yeye, aliamua kuaga kwa Konya kwamba anaendelea kuanza kuonana na babake. Konya alimuasa kuwa makini sana kwani kwa sasa hivi atakuwa anatafutwa sana na maadui. Umu alimpa moyo Konya kwamba atakuwa salama na anaenda kumuona mara moja tu babake kisha atarudi hapo hapo. Hayo ndio alikuwa ni makazi yao kwa sasa. Umu alitoka nje ya jengo hilo ambalo lilikuwa limejengwa mbali kidogo na makazi ya watu. Alipotoka nje tu alitoa simu yake mfukoni na kisha kuangalia kwa umakini. Bila shaka alipokea ujumbe muhimu sana kwa wakati ule. Hakutaka kumshirikisha yote yule. Akafanya tena uzembe. Umu aliangalia kulia na kushoto, alipoona hakuna mtu yoyote yule aliyekuwa anamuona, alianza kuitafuta barabara kwa haraka sana kuelekea sehemu ambayo ujumbe aliotumia ulikuwa unamuelezea. Taratibu akapotea sehemu hiyo na hakujua kama tayari ameshajulikana na Kamanda Fani pamoja na bad girl, yani binti mbaya Khadija. It's our first mission. Aliongea kimombo Fani kwamba hii ndo kazi yao ya kwanza kabisa, akimwambia Khadija ambaye sasa naye alikuwa ameanza kuelewa mwenzake analenga nini. Haraka sana akawa ametoka nao eneo hilo na kuanza kumfuatilia Umu. Fani Hadija akaendelea kumfuatilia Umu hadi alipokuwa ameingia katika loji moja hivi ya kawaida tu. Hadija akawa yuko nje kusubiri kama Umu atatoka kwa muda gani. Na Fani alitoweka haraka sana kwenda kununua vifaa ambavyo anahisi vitamsaidia katika kazi yake. Hadi nafika jioni ya siku hiyo Umu hakutaka kabisa kutoka katika loji alikuwa ameingia. Fani naye alirudi akiwa amebeba microchip, yani kifaa kidogo kinachonasa sauti. Alikuja nacho kwa lengo la kumfuatilia Umu nini ambacho anafanya na kipi kipo moyoni mwake. Mnamo saa 11:30 Umu alitoka ndani ya loji hiyo akiwa na mavazi yale yale. Bado uso wake ulikuwa na wasiwasi kama alikuwa anahisi kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Kila muda alikuwa anaangalia simu yake kupokea maelezo ambayo anaambiwa na mtu ambaye anawasiliana naye. Alitoka loji na kuelekea hadi barabarani. Hapo alichukua taksi na kupanda kuelekea sehemu nao akina Khadija na Fani waliunganisha msafara huo kuona Umu anaelekea wapi. Taksi alilopanda Umu lilimfikisha hadi katika mgahawa wa kawaida tu sana uliopo ndani ya stendi ya mawasiliano. Alishuka na moja kwa moja kuelekea katika kiti ambacho kilikuwa kimejengwa kimejitenga peke yake. Alikaa hapo na kuonekanika anapiga picha ya binafsi ya mbele ya selfie na kisha kuonekanika anaituma sehemu. Tunawezaje kumpata kirahisi kujua kwamba anaongea nini huyu mwanamke? Aliuliza Fani kichwa chake tu akiwa anatafuta namna ya kufanya ili afanikishe kwenda kumwekea kina sauti humo. Ombi lake likawa limesikiwa muda ule ule, kwani Hadija alichukua kile kifaa na moja kwa moja alijitokeza hadharani kwenda kumfuata huyu. Alifika hadi pale alipokuwa amekaa Umu na kupitiliza, alipitiliza hadi kwa mkaka mmoja hivi aliyekuwa anapika chips upande wa pili. Nanunua chips za shilingi 10,000. Nalipia kesha online. Aliongea Hadija akiwa anajiongelesha tu kwa muuzaji wa chips ambaye alikuwa anazipakua kwenye mafuta na kuziweka kwenye deli. Hela ya moto hiyo. Sio kawaida ya watu wa Dar es Salaam wakupe pesa bila kuagiza kazi. Aliongea yule kijana akiwa anaendelea na shughuli zake za kawaida. Well, sasa umemwona yule mtoto mzuri pale. Nataka ukamwekee kwenye nywele hiki kifaa hapa. Alikitoa Hadija kile kifaa kidogo ambacho kilikuwa kina meno madogo madogo hivi ambayo anaweza kunasa kwenye shati lenye uzi au nywele. Hadija hakutaka majadiliano tena na yule jamaa. Aliweka kile kifaa mezani na kisha akawa ameondoka pale hata bila kulipa ile 10,000 aliyoahidi. Unamwamini kila mtu eh? Akauliza Fani wakiwa wote wamesimama karibu na mgahawa huo. Wewe subiri uone kazi, asipofanya nitarudi tena. Alijibu Hadija huku macho yakiwa kwa yule kijana ambaye alikuwa amemwachia kazi.
Kweli bwana, wanasema ukitaka kumuua nyani basi usimwangalie usoni. Yule jamaa alijitafakari sana kwa nini yule dada alikuwa amemwamini kwa kiasi kile. Alishika kile kinasa sauti na kukigeuza kwanza kukitazama kilikuwa ni kinini hasa, kwa maana hakupata kushuhudia kitu kidogo kama hicho. Baada ya kugeuza aliangalia huku na huko, kisha kuwaona walikosimama akina Fani na Hadija, akajua kwamba anasubiriwa yeye tu kufanya kile alichoagizwa. Akaamua kutoa msaada. Haraka na hatua zake kama kichaa, alipandisha miguu yake kwenye meza aliyokuwa amekaa Umu, akatua sahani yake ya chips na kisha akataka kuondoka. We kaka, samahani, huu mzigo ni wa nani hapa? Aliuliza Umu kwa kuwa yeye hakuwa mpenzi kabisa wa chips. Nimeagizwa nilete katika meza hii hapa, samahani dadangu, hapa uwaga tunatekeleza oda tu. Aliongea na kutaka kuondoka, lakini akajifanya kusita na kurudi pale alipokaa Umu. Samahani dadangu, sijui kama nitakuwa nimekuingilia kwenye maisha yako au la, lakini uzuri ulionao si wa kuonekanika ukiwa kwa hivyo kichwani. Aliongea kwa makusudi na kusubiri jibu kutoka kwa Umu. Kuna nini? Aliuliza Umu akijaribu kukunguta nywele zake kama anatoa mdudu vile. Samahani, naomba nikutoe. Aliomba tena yule kaka, na bila kipingamizi akawa amepata nafasi ya kushika nywele za Umu, akaweka vizuri kabisa kile kifaa na kukifukia kwenye nywele. Upo vizuri sasa? Au unaweza tu kujiangalia kwenye kioo upande ule pale wa vioo. Aliongea tena yule kaka, kwa sasa hivi akipokea asante kutoka kwa Umu. Kazi yake ilikuwa imekamilika tayari. Akarudi eneo lake la kazi. Si umeona? Alijitapa Khadija kwamba amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi tu. Fani alijipapasa mfukoni na kutoka na noti ya shilingi 10,000, pesa ambayo alishapewa na Konya, ambazo nyingine ndo alikuwa amenunulia vile vifaa vya sauti na vya kumfuatilia Umu. Alimkabidhi pesa Khadija kama malipo ya yule dada, na kisha na yeye akawa amejitayarisha na spika zake masikioni ili asikie sasa kila kitu ambacho Umu atakuwa anaongea. Baada ya kitufe sikioni, Fani alisikia sauti ya mwanaume kama anajibizana na Umu hivi pale kwenye meza ya Umu, lakini alipoangalia kwa macho hakuona mtu mwingine zaidi ya Umu tu, ila sauti iliendelea kusikika. Alikuwa nani huyo msikilizaji, na maongezi yalikuwa yanahusu nini, na Fani je alifanikisha huo mchongo ilikuwaje? Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu Inspector Konya. Tutajua yaliyojili. Wakati huo Konya anataka kwenda kumfuata Bwana Sam Dafuna kumalizana naye. Ilikuwaje? Tukutane sehemu ijayo. Bye bye.